Na mwingine alisema hii ni ya raundi ya pili Embu County kupanga, hii ni ya tatu. Ya kwanza nasema ndio UDA ilisaliwa au Tangatanga ilisaliwa hapa Embu, ndio tulianzia hapa, na vile imeendelea kote, I can confidently say UDA ilianzia hapa Embu. Na nataka kuwashukuru kwa sababu I'm seeing my friend from Kisii, Honorable Osoro, ametuchanua Kisii. Maybe you give me a few minutes niongee. Kisii, kwa wale wako ile national group walikuwa imekuwa written off, walikuwa wamesema Kisii hakuna UDA. Through him na mimi nikalazimisha, wakiuliza Mheshimiwa Machogu, he will tell you I forced him from ODM to UDA. Tukashikana, ndio mliona zile kura za 33% za Kisii zilitoka kutoka na yeye na Mheshimiwa Machogu. Na ya mwisho nataka kusema asante kwa watu wa Mount Kenya. For the first time niwapee siri ya Nyanza nikiwaambia watu hawakuwa wanaamini watu wa Mount Kenya. Hata tukiendelea walikuwa wanasema hao wataruka Hasara 001. But you proved a point that you can now be trusted and you can be good friends. Tuendelee hivyo hivyo, tukishikana tutajenga hii Kenya kama timu moja, na Mungu awabariki. Thank you so much.
Asante viongozi wetu, nawahakikishia huyu treasurer wetu hata kama ni kukula pesa anakulanga kidogo sana. Huwezi notice. Huwezi notice. Asante sana our good treasurer. Mpigieni makofi.
Her Excellency, my Governor, Honorable Cecily Mbarire, Honorable Mukunji, Honorable Kavamundi Gitwonaga, and our guest, Honorable Osoro, and other distinguished guests. Ninamukethia mwega. Ninamukethia mwega. Kwa majina, kama hujui hiyo na uko hapa na wewe ni wa pande ile ingine, wewe unatukosea. Unafaa kujua police station iko wapi, hospitali iko wapi, na matusi na salamu ukifika kila pahali. Kwa hivyo kama hujajua hiyo, pole. Kwa majina yangu naitwa Ann Waroe Lemadin Lemadin, Mbeu of God. Na mimi nilikuwa nimesimamia welfare. I fight for women rep Embu County, but kura hazikutosha. Lakini saa hii niko site. Kwa hivyo tukutane 2027. Hata kama kazi haijaanza, mimi nimeanza. 2027 tupata sawa sawa. Thank you so much.
Asante. Huyu alikuwa anasimama kiti ya women rep akapata kura nyingi kabisa na akashindwa zaidi. Mpigieni makofi.
Good evening to our governor, Cecily Mbarire, and all protocols observed. Kwa majina ni Mureithi. Mureithi from somewhere, a small village called Nyagari. Sio mbali sana na hapa. At least from this team, I know all of them. This boy was behind me. This one. He was very, I think, 4 years behind me or 3 years behind me.
Wewe ni mheshimiwa unaita hivyo?
Saizi ni mheshimiwa sasa. Ni vizuri, ni vizuri. He was a boy, sorry. I know he was a boy those ages, eh. Karibuni Embu, this is the third time for some, this is the second time for some, and I guess this is the first time for some. Embu has set a good example. And challenge, Wachira, pangeni Nairobi pia muite watu, eh. Embu has taught you something, eh. Ita Fredi kwa pale atakusaidia kupanga panga hii maneno. Ni sasa, so nimeambiwa chakula haijaisha, mtakula bado, eh. Na pengine hapo pengine nawashukuru kwa wale wamekuja and feel welcome, and another one will come, and I hope when we call you again you'll come in large numbers and enjoy what we say in Embu. I don't know kama governor amebadilisha Embu is there. Are you changing that topic? Or you're still holding? She has done a good job. She has done a good job. One, I'm in the medical line. Huh?
And I have a terrible experience of this PGH that I made noise so much to it, eh? And at least I've seen a lot of change. Congrats and keep doing that. Fanya kazi mzuri, tumezika watu wengi Embu. And having a background of health, it was so hurting. It was so, so hurting that hatukuwa na hospitali Embu. Sasa naona tuko na hospitali. Eh? So karibuni kila mtu, any other time in Embu, and thanks so much.
Asante. Na wewe nataka usikize, na tulikuwa tumekubaliana na gavana, nyinyi wote mnyolewe, mimi nibaki. Yes. Yes.
Your Excellency, the Governor of Embu County, Madam Cecily Mbarire, Manyatta MP, Mr. Mukunji, the Senator, Bwana Mundigi, the MP Osoro, our MP Mbeere South, na kijana ya Ndindi Nyoro. Karibu. Mheshimiwa Susan, nimeona uko hapo. Hamjambo nyote. Kwa majina naitwa Kineni wa Embu. Mimi nilipatiwa jukumu la wale tunaita gate crashers na pia wale tunaita wale wametoka pande ile wakuja pande ingine, ama namna gani? Au wanaitango wa defectors. Kwa hivyo sasa kama ulitoka pande ile ya Azimio ukakuja Kenya Kwanza, kwanza ukuja pande hii tujuane, ama namna gani? Kwanza munione kabla hujakula mbuzi hiyo imebaki. Hii ingine mmekula sikuwa nimejua. Mimi ningewaambia ni kuwakaribisha Embu na karibu sana kwenye goat eating ya Embu, na we love you all in Team Ruto. Na hiyo ingine mdosi akiwa karibu ongeangi sana because she's my boss. Mimi nafanya pale Embu County. Mimi niko pale license, na ningeuliza kama hujalipa license ya biashara ulipe.
Wewe wacha vituko.
Kutoka Jumatatu nitakimbizana na wewe. Kama hujalipa tafadhali, kutoka Jumatatu itakuwa noma. Ulipe bwana.
Aya.
Lazima county iende mbele. Boss amenikalia, mimi nitawakalia bwana. Ama itakuwa namna gani? Asanteni, Mungu awabariki.
Asante wewe, simama hapo. Wale wanasemanga Kineni ni mfupi, mwache mchezo. Yule mtu mfupi hapo hapa, kuja hapa.
Huu ndio hivyo.
Kuja hapa. Kineni ni mrefu zaidi. Salimia watu.
Mimi ni mfupi kweli? Salani Mariga mrefu. Eh? Si Mariga mrefu sababu mimi mfupi. Yes. Your Excellency, Honorable Mbarire, Senator na waongozi wote, hamjambo. Yes, naitwa Mariga mrefu. Wanaitaka hata mimi mfupi lakini I am tall as you can see. Can you see me? Kabla nisikie tu sauti. Yeah, karibuni Embu. And the land of opportunities. And I know under the leadership of our governor, Embu will be the real land of opportunities. Thank you.
Asante kwa maneno mafupi.
Asanteni. Your Excellency, the Governor of Embu County, Your Excellency, Madam Cecily Mbarire, Mheshimiwa Mukunji, Mheshimiwa Senator, Majority Chief Whip, Mheshimiwa Osoro na marafiki wale wote ambao wamekuja na Mheshimiwa Governor. Mimi naitwa Nathan Kariuki Mwari aka Kitheremende. Natoka Chicago. Mimi ndiye nilikuwa MCA wa hiyo area ya Chicago for the last 5 years, lakini kwa sasa siko MCA. Lakini kama vile Samueli alisema wakati Yesu alizaliwa, akasema kama Mwokozi amezaliwa, mimi sina shida. So as far as Your Excellency Governor, uko governor, hata kama mimi si MCA, ukiwa governor, mimi am okay. So mimi nilikuwa in charge ya mbuzi tukiwa na mkubwa hapa kutoka Kisii, tumewaletea mbuzi ziko tamu. Tumezitoa kwa Mheshimiwa Mundigi, tulizitoa huko zote, zilikuwa zimenona kama Mundigi.
I'm telling you. Zimenona sawa sawa kama Mundigi. Yes. So asanteni sana, mimi nawashukuru, na kama mbuzi ziko sawa, sherehe iko sawa. Asanteni, karibuni.
Asante. Her Excellency, unajua huyu jamaa siku moja aliniambia ati gavana akiendelea kufanya kazi na hiyo speed atamaliza kazi na mwaka moja, hiyo miaka 4 ingine ututembeze duniani.
Governor Embu County, Her Excellency Honorable Cecily Mutitu Mbarire, Senator Embu County Alexander Munyi Mundigi, our area MP, form ni kujituma, bro wetu mkubwa Mukunji na wale viongozi wengine wote mmekuja, na wenyeji wa Embu na wageni wetu wa Embu, nawasalimia katika jina la Yesu.
Asa wewe.
Okay. Sawa sawa, mimi naitwa Obina, mimi nimekuwa mdogo wa Freddy na yeah. Na kutoka asubuhi mimi ndio nimekuwa nikipanga. Kutoka asubuhi niliambia comrades wangu wote wakuje, wako hapa na tumefanya kazi mzuri. Wale walikuja asubuhi, si nimewapanga? Kuna mwenye amekuwa njaa kutoka asubuhi, nimewapanga vizuri na tumekuwa tukiwangoja, na nafurahia kuona Mheshimiwa Karondo. Karondo was in Murang'a University and when he used to come there, mimi nilikuwa nakaa nyuma, babu alikuwa anakaa hapo mbele, nasema mimi nikirudi Embu nafanyia comrades kazi, and I brought them together for the sake of Hustler Nation. Na tumetembea hii safari vizuri under the able leadership of our governor, na mambo imekuwa mzuri, na Mukunji pia alikuwa student leader pale Sonu, na you are our inspiration. Naona our governor, naona Rigathi Gachagua amechukua msichana wa Mathira, student leader, anaitwa aje? Njoki wa Mathira. Mimi nataka kuomba, najua Pius atanipea dakika nyingine moja. Mimi naomba tu viongozi wetu wa hapa kaunti yetu, nimeleta comrades hapa na mimi nimeng'ang'ana kuhakikisha tuko on that hiyo huo mstari huo. Mimi nataka tu kuwaomba ile kitu mimi mtanisaidia nayo, and nimekuwa nikiwaambia ask me about cess. Sasa mimi wananiuliza, mimi nimekuwa akiniuliza gavana wetu na wale waheshimiwa wengine wetu wako na plans zipi kwa comrades. Mimi nawaomba tu, the only favor mtanifanyia ni kushikilia these student leaders na wale students wengine wote, ndio mahali pia nyinyi mmefika hadi sisi tufike hapo. Na mimi kuna wakati mmoja nilisema nyinyi in the next 20 years hamtakuwa, wale watu watakuwa ni kina Obina na wale comrades wangu wote wako hapa. Nikiamua kuitisha kiti ya governor ama MP hapa, hawa ndio watakuwa watu wangu kwa ground. So mimi nawaomba muendelee kushikilia hawa watu wangu na tutaendelea kuwa pamoja tena. Bruce, utanipea dakika nyingine ni introduce, si sahi, ni introduce watu wangu kwa viongozi wetu. Mungu awabariki and feel at home.
Her Excellency, unajua huyu kijana wakati mwingine anajua kutune mambo yake, anajua kujitetea vizuri. Kwa hivyo Her Excellency, sisi wote hapa tumekubaliana, ukiangalia maneno mzuri, huyu kijana patia kazi ndio aweze kupanga wale wengine, sio? On that line tafadhali, kabla tufike kwa huyu mwingine, mtanipatia tu ruhusa. Nita introduce kijana mwingine hapa pia ni student leader, simama Kasanga. Kuja tu seme neno moja peke yake, salamu peke yake. Salamu tu. Ndio msiache mkinipiga hapa. Ndio hii salamu peke yake.
Sawa, asante, asante please. So, to our governor, Honorable Cecily Mutitu Mbarire, to our senator, Honorable Mundigi, to MP Manyatta, Honorable Mukunji, and all the other leaders pia wa kutoka Mbeere South pale The Nation Mugo. Comrades power. Comrades power. So mimi nataka niseme naitwa Nicholas Kasanga na mimi niko na group inaitwa Embu County Campus Students Organization ambayo tumekuwa pia tukifanya kazi huku kwa kaunti ya Embu na tukisoma sana mambo mingi kutoka kwa the president, Honorable Ruto.
Na tunasema sisi ningeweza kuomba to our leaders only one thing. Ni vizuri because we work on the three chapters, that is mental health, the talents, wale utaona Mrs. Comrades, popularity, and so the talents, we nurture talents in our organization, independent organization without any support. We just do our own things together and we provide platform for the young people, for the students to grow in talents and also to grow in mambo to do with mental health.
Asante.
So mimi ningeomba tu nafasi vizuri tu tushikilie hao vijana wadogo ambao wako na talanta au watu wako na shida za mental health waache kukufa because of the mental health issues. Na hiyo ningeshukuru sana. Kwa hivyo I will just leave one copy with what we do to our governor so that ni vizuri pia akaweze kushukuru na pia aone what we do as an organization.
Anakula, tutapatiana hapa. Akimaliza kukula nitakupatia nafasi Kasanga kuja. Kuja. Unajua Excellency, ni vizuri wakati mwingine nakwambia vitu zingine ambazo labda hujui. Kasanga simama hapa. Na wewe Obina simama hapa sasa. Ni mimi niko katikati. Unajua Excellency, wakati tulikuwa tunatafuta kura, huyu ndugu yetu aliamua kusonga na pande ile nyingine. Huyu mwingine naye kwa sababu ni mtu anajua kucheza michezo yake akasema sasa hapa ni Kalinda, hapa ni UDA, hapa ni Ruto. Sasa hao vijana wawili ya Excellency, huyu ako na nguvu kidogo kisiasa. Kwa sababu huyu aliweza kuleta ushindi, sio? Lakini huyu na yeye tunamleta kwa serikali. Ndio tuweze kufanya kazi sisi wote pamoja. Ndio sasa msinipige tafadhali. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwa. Marĩtwa makwa mbĩtagwo Violet Grace kana Vayo wa Development ama Vayo wa God. Wetu ni Manyata, Your Excellency, my MP na Senator Mundigi. Guti muciĩ ũtarĩ tata wa Nairobi. Bwana asifiwe. Riu ninyi natigirwo nĩ tata wa Nairobi kura netia ciarega kwigana. Niĩ ngĩcoka Nairobi gũcaria makoini. Na rĩu tata wa Nairobi nĩkĩo ũkaga na matamu na tũindo tũrĩa twega. Bwana asifiwe. Rĩu nerirwe nĩ Frendi ngareta keki ĩna rangi cia UDA. Tata wa Nairobi na yeye ni kucheza kama yeye. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa naberwe ngaũka na ndũĩ na keki. Rĩu nĩnaũka na matamu mũtivũrĩre rũbĩ. Makeki maingĩ na mathuiti nimekuja nayo. Bwana asifiwe.
Unajua huyu anaweza ongea sana, Her Excellency. Alikuwa anaitisha kiti ya women rep pia yeye huyu. Hiyo wakati ukaniambia sure ni kura yangu ilipotea. Aya.
Okay, hamjambo. Your Excellency, Excellency Madam Cecily Mutitu Wambarire ka Mwaro Njagi. Gitonga Mukunji form ni kujituma, Mheshimiwa Mundigi. Nitawaambia story ya huyu anaitwa Osoro. Nitawaambia kidogo kabla nitoke hapa. So I was the DH captain. Mimi ndio nilikuwa coordinator wa chakula and I don't know why nilipewa hiyo nafasi. But I think I've delivered, right? Si mpaka nimewaia nyama ya Wathenji, the slaughter guys. Si mumekula hadi hiyo? Si munipigie makofi, kwani iko nini? Tumekula yote, but it was meant for few guys who came here and we have done a good job so far. Madam Cecily Mbarire, thank you and congrats. We have never met since then. You know I'm your supporter since 2017. You know I knew Embu County Mortuary siasa ya 2017. That's when nilipinduka nikaona Embu Mortuary because the ballot boxes were there. Na mimi ndio nilikuwa na ile ballot ilikuwa na certificate. Tukijaribu kutoa iandikwe Cecily Mutitu Mbarire Waraja hiyo wangai. Hiyo inaitwa siasa. Mimi nafanya na JB Muturi. Hiyo ndio boss yangu. Na and I'm very happy to be here. One message to our governor. There is no permanent age called youth. Today you are youth, tomorrow you are mzae huko. Support these young guys wenye unaona, especially the people with the talent. Juzi tulikugonga sana na machungu mengi sana juu ya picha.
Tukaleta shida mpaka watu wako wakaongea, tukafurahia. Because we must develop and support people from Embu. Na nyinyi youth, hakuna yenye inakuja hivi hivi. Copy what Fred Nyaga is doing. Unaenda Karamojong huko huko West Pokot unapata Fred huko. Unaenda sijui wapi unampata huko. Be aggressive. Usingoje kwa simu. Tafuta hata wewe. If you are not on the table, basi you are part of the menu. So be on the table. Wakati inagawa utakulia wapi? That's why unaona wengine wako town and you are here because you are team Ruto. Right? Kama ulikuwa team Odinga, weka wapi? And better to be a sweeper in a government than to be a director in an opposition. So kindly, jitume. Huyu Gitonga Mukunji alikuja na slogan, relax, I'm your senior. Alikuja na very good slogan. Form ni usijitume kwa mdomo, be active. Changamuka, enda hapo, sikiza, support yeye. Anakabo mwirage no watu ugiocha, akauga kwa wae. Ukikaa kwa boma usiachana na hao watu. That's why Gachagua alisema ile iko kwa meza ni ya watu wenye walikuwa Kenya. Right? Mpaka hapo tuko pamoja. Sasa story yangu na huyu, we met when he was a student and I was a watchman. He was a student na alikuwa maskini kabisa. So the guy used to come pale kwa mlango. Unajua watchman anasimama kwa mlango. Anakuja ananiambia, wewe bwana. Mount Kenya University. He's a graduate of Mount Kenya University na amesoma nikimuona last year mpaka last year huko.
Wewe ukiwa
Mimi nikiwa watchman.
No, wewe ukiwa Mount Kenya University.
Mimi nimewahi kuwa huko nikifanya bachelor and BA, that is bachelor of being around. So I'm a graduate as well. Wacha niwaambie Mungu ni Mungu. This guy was a serious maskini in that alikuwa anakuja ananichuna somewhere hapa, ananiambia wacha niingie. There is something we used to call lecture pass. Hakuwahi lipa fee. Sijui kama amekiria. So
unachomea mheshimiwa
unajua watchman ni watu wa kafefte. So wakati kameivana huko anakuja anajenga hapa nyuma, anamwambia pita nyuma ya. Today is the government whip pale bunge. Na mimi the former watchman, I'm working with the AG designate. Sio ni Kiingereza nimeongea? Watchman, right? Na nilishikwa na hii microphone. Hii ndio ilinitoa kwa watchman. Na nilikuwa natuma karatasi twangu huko, and since Kenya ile iko relax, ni ya chai. Lazima utoe hiyo chai, uitoe kwa system. Sasa mamangu akiitishwa chai huko chini, alikuwa anaenda na thermos. Anawapelekea na thermos. Kumbe hawataki chai. So kindly support our youth. You never know about tomorrow. We will meet somewhere and encourage other people as well. We have people like Mwende here. She's doing a good job. Support our youth. Support our people. Support the people of Embu. We belong to Embu. Our graves are here. We belong to Embu. Support us and we will support you. Thank you very much.
Asante. Umesikia Her Excellency hapo ndio hata mimi naingilia. Huyo jamaa alikuwa na microphone, sasa ako kwa AG designate. Huyu na yeye alikuwa mwanafunzi, sasa ni mjumbe. Yule alikuwa soja, yuko huko juu. Na mimi sasa unajua niko na microphone. Aya. Nyinyi mnaweza, kwani mko hapa? Endeni mketi. Endeni mketi. Haya, nataka wale models Her Excellency wakikataa kufanya kitu kidogo hapo wakipita hivi watanikasirikia sana kujeni.
ya kufanya nini?
Kutoka hapo tuta
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Frederick Njue Nyaga ama landlord. Yes. Nawakaribisha hapa. But nataka tu tukate protocol kidogo because Chief Whip, Deputy Chief Whip. Chief Whip. Chief Whip wako hapa. Na ametufanya heshima kubwa sana.
No, I'm sorry. Mr. Speaker, I withdraw and I apologize. I apologize. Our chief whip is here. Ametoka all the way from Kisii na ako hapa na familia yake na ni heshima ambayo ametupa. So mimi sitaki kuongea saa hizi na sitaki hata watu waendelee kuongea. So nataka tu kukaribisha Mheshimiwa Mukunji. But before nikaribishe Mheshimiwa Mukunji, ningetaka kuambia chief ili uende na hii, ndio nimeambiwa uko na haraka. Sisi ni vijana wa boss wa William Samoei Ruto, na sisi tumeumia sana kwa hii siasa ya boss, na sasa tunaona vile mambo inaenda. Kwanza hawa vijana wote, hakuna kijana alikanyanga State House hapa wakati wa inauguration. Hakuna kijana alikanyanga. Wale tuliona pale ni watu wakieleweke. So Bwana Chief Whip, with all due respect and because you are young that like us, tunataka hao vijana wote especially wa Mount Kenya na Mount Kenya East na Kenya mzima, sisi tunajuana vijana wote wale walikampenia boss. We need to have a meeting na boss State House ili tuende tumwambie zile maneno tunataka. Hiyo ingine nitaongea baadaye. So with all due respect, fomu ni kujituma, kuja ukaribishe bosi yako aongee na watu watulie. Hapa na nyama, hapa kuna nyama trip tatu. So mtulie, tuongeleshwe, tu release chief whip, then tuendelee na program yetu vile iko. Kwa hivyo nikimaliza, Pius utachukua, tuendelee tu mos mos.
Asante sana landlord, wapi makofi ya landlord bana. My boss, Chief Whip, huyu jamaa ameshikilia hii team kutoka 2018. Muko na yeye? Ah, very good. Mko aje? Mko sawa sawa? Tuseme mara moja, si ndio? Fomu ni kujituma? Fomu ni kujituma? Haya, nataka kupea nafasi my boss, Chief Whip wa National Assembly of Kenya, kwa sababu ni heshima kubwa sana. Alikuwa ameelekea Nairobi, nikamsimamisha, nikamwambia tafadhali, kuna vijana mahali, akuje wasalimie. Nimefanya mzuri? Hai, si makofi kidogo. Na si umeona William Samoei Ruto vile anafanya kazi? Ati huyu sasa ni chief whip. Unajua kuna security ngapi? 8. Huwezi guza yeye. Eh? So we like our boss, tunapenda vile anafanya kazi, na kwa sababu mimi niko na nyinyi na siendi mahali, wacha nimpe nafasi awasalimie ndio tumrelease. Sawa sawa? Wapi makofi yake akiwasalimia. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mukunji. Haya, hii naona ni Embu peke yake ama nimeona Kiambu kidogo. Haya, Your Excellency, Ses, kwanza sijawahi pata nafasi ya kukuambia in public congratulations. Itabidi tuanze kuzoea. Unajua over time I've been making fun of Her Excellency whenever we meet. Ninamuuliza, "Wait, wewe ni governor?" And then she laughs it off and then tunamaliza. So I think now I'm waking up to reality nikiwa nimesimama hapa ya kwamba now it is indeed true you are the governor. Chairman wakati alifanya introduction hapa aliniita deputy but mkamukataza. Hamkumshika vizuri, alikuwa na refer to Her Excellency kwa sababu in the previous term when we were serving together with Her Excellency in Parliament, she was the deputy majority whip before ang'olewe na yule jamaa mwingine mwenye mara yake ya mwisho alionekana Narok. Sasa kabla ya hiyo alikuwa deputy chief whip wa kule National Assembly. Kwanza niseme nimeshukuru sana na nimejifunza mengi siku ya leo. Nimeshukuru kwa sababu mumejipanga kidogo. Hapa Mount Kenya mnakuanga mnajua kujipanga mapema. Mumekumbuka mkasema wacha tukutane. Previously we used to meet kupanga siasa. Leo mmeamua kupatana kusherekea ushindi na kuambiana what is the way forward na wengine kuomba kazi. That is wisdom. Kwa sababu sasa siasa imeisha. You can't politic January to January. Sasa ishaisha.
Hii kujipanga vile mmejipanga hivyo, hiyo ni mzuri. Na kwa hivyo mimi, kwa sababu nimeona Mkamba wa kutoka kwetu, nimeshangaa wewe unakuja kupanga all the way mpaka hapa Embu, mpaka unakuwa treasurer ya hapa na kwenu hujai panga kitu hii, hata chairman ya wewe namna gani, huja wewe namna gani? Na ulishika tu microphone hivi nikasikia accent, nikajua tu hii ni ya kwetu. Nikaambia governor hii ni Mkisii. Akaniuliza umejuaje? Nikamwambia hapana, sikia tu vile anaongea Kisii, si, I mean Kiswahili. Sisi ni rahisi sana kujua, except mimi of course, lakini wengine inakuwa rahisi sana kujua kwamba huyu ni Mkisii. Kwa hivyo Mheshimiwa Mukunji aliniongelesha wakati leo asubuhi nilikuwa Siakago, tulikuwa na mazishi kidogo ya my sister in law alipoteza mtoto, and then mimi nili confuse, I think because of boundary issue, I called him, nikamwambia niko kwako. Akaniambia, nikamueleza ni wapi, akaniambia huko si kwangu, huko ni Mbeere South. So nilikuwa nafikiria ni Manyatta. And then akaniambia kwanza nimekupata leo, usitoke kutoka Matanga, usirudi tu Nairobi direct, ukuje usalimie vijana wenzetu na tusherekee pamoja, na ndio maana nimekuja hapa. Haya, niwaambie na ya kwanza, watu wa Manyatta na watu wa Embu, raundi hii mlifanya uchaguzi wa maana. Congratulations. Mulichagua mtu ambaye anajua kufanya kazi kwa county. Huyu madam anaitwa Ses, hata umpee kazi gani, yaani hata ufanye nini, iwe usiku iwe mchana. Tumekuwa na yeye bungeni, alikuwa achoki. Kwa committee alikuwa na serve, anakataa clerk waandike report, yeye aketi na laptop aandike report yeye mwenyewe ndiye atuletee tusome. Sasa sisi tulikuwa tunamuogopa kwa sababu akili ni mingi, mwili ndio ndogo. Sasa tunashindwa. Kwa hivyo nawaambia Embu, congratulations, please support her. Na ikue ni mapema sana muanze ku criticize, na msiruhusu mtu a criticize kiongozi yeyote. It is too early. You can only judge a leader after about 8 months. Unajua kuingia lazima ujue, oh, ofisi na kiti inawekwa namna hii. Kuna watu, kuna ile watu wa kitambo wenye walikuwa hapo, wenye wamezoea kufanya vitu, lazima uchukue muda wa kuwatoa. You can't watoa mbio mbio. So kuna process. Please do not complain too early. Alafu wengine mnaanza sasa kucomplain, oh, ameappoint hii area, ameacha wengine, ameacha wengine. My friend, hata CECs, you can only do a third or at most 10. So huwezi taka kila mtu kutoka the entire Embu akuwe CEC. Yule amechaguliwa ni ilikuwa bahati yake, hata wewe ingekuwa bahati yako ungechaguliwa hapo. Let her organize her government. Akimaliza kumaliza hiyo, after one year tutaanza kumwambia sasa tumeona namna hii namna hii, and I'll tell you here today, hamta regret kwa huyu, kwa sababu mimi namjua na ni vizuri niwaambie hii Embu County mlibahatika kuchagua. Mimi najua viongozi wote ambao mlichagua kwa county. Mheshimiwa Ses tumeserve na yeye. Mheshimiwa Kinyua ambaye ni deputy governor wenu tulikuwa tunafanya na yeye boxing kule somewhere mahali tulikuwa tunaenda, sijui kama bado anaendelea, kwa sababu tulikuwa sijui kama anaendelea bado. So tulikuwa tunafanya na yeye boxing on or about 2016 2015 thereabout. Hakuwa mkubwa vile namuona sasa hii, alikuwa almost size yangu. Sasa juzi nimemuona ametokea namna hii nikashindwa haya. So maisha iligeuka ni kama sijui kama yuko hapa. Hayuko hapa. Haya, hao viongozi wote na vizuri pia mkachagua Mheshimiwa Mukunji kutoka constituency ya Manyatta. Now this is the direction. Alafu mkablend kidogo, mkatafuta jamaa mzuri kabisa Alex, mkamix hapo kidogo, ikakuwa vizuri, ikakuwa vizuri. So nyinyi watu wa Embu mnajua sana. Na kwa hivyo na pia mmetuonyesha njia ya kuchagua women leaders katika leadership ya nini. Na Embu ndio imekuwa kiongozi kwa hiyo maneno yote. Kwa hivyo we want to appreciate you and tuwaambie kwamba sisi tutakuwa tuna keep an eye, kwa sababu unajua kidogo lazima niongee vizuri kwa Mheshimiwa Ses, kwa sababu mimi nimeoa kutoka Chuka. Alikuwa ananiambia tukija ya kwamba wewe usipoongea na mimi vizuri nitaweka visa, ukipita ukienda Chuka lazima uingie na visa Embu kwanza ndio upite ukienda namna hii. So leo imebidi niongee vizuri kabisa. Ya mwisho ni encourage wa jamaa, kwa sababu Watchman sijui ameenda wapi, amesema point moja hapa. When I was doing my second degree, kwa sababu nilifanya nikatafuta formula nikakosa, nikajiambia wacha nitafute njia niingie tena somewhere else nichukue ya pili.
Wakati nilikuwa nafanya the second degree, alikuwa kweli, alikuwa watchman. Na sasa nikasema hii inaitwa Mku iko karibu hapa, wacha niichukue hiyo ya pili nijazie ndio niwe niko juu. Na by the way, masomo ni mzuri nyinyi watu. Niliona PS wakiapply, Your Excellency, nilishangaa. You know, unapata mtu mmoja ako na CV inatoshana namna hii. So there is a guy nilikuwa nasukumia hiyo, msishike. Nilikuwa najaribu kutafuta njia, Mungu amsaidie. Nikaenda kuangalia CV yake huko, hata niliona aibu kuambia mdosi kwa sababu CV yake ilikuwa page moja na zile zingine ni page zinatoshana namna hii. Kwa hivyo when I see him I'm very happy because alikuwa ananipitisha, by the way, hivi ninapita. Kumbe mtu usiwahi kosea mtu. Sasa ungenikosea wewe, ni mtu ya mkono ya speaker wetu wa former, ningekufinya hapo ndani wakati niliingia bunge. Lakini ulikuwa unanipitisha nafanya mtihani. Lakini baadaye of course Mungu alitusaidia tukaendelea namna hiyo. Ya mwisho, chairman ameomba kitu. Chairman ameomba kitu hapa. Na nimesikia Mkunji pia ako na slogan mzuri sana ya kujituma. Hiyo ndiyo kujituma. On Thursday tuko na nini? Tuko na inaitwa Mashujaa, eh? Inaitwa aje ingine? Mashujaa Day. So we are, nimeona Mkunji anasema kwa sababu tuliwaambia watafute watu watano watano kwa kila constituency. Lakini vile naona mko excited namna hii, enyewe watano ni insufficient. Especially kama Manyatta. Manyatta honestly. Sasa wewe niongeleshe vizuri. Naona wewe naweza kukusukumia ufikishe hata 40 peke yake kutoka hapa kwa sababu tumekuja hapa nikutafutie barua 40 hivi, utafute tu wa hapa kwanza. Lakini ya muhimu, we should organize for a youth conference for the youth that stood with William Samoei Ruto. Mkikubali namna hiyo, mimi nitaanza kesho kulobby, viongozi wenu wapange, to coordinate kutoka all over. Mshakubali? As many are of that opinion say aye. So viongozi wenu, as many are of
Contrary opinion say nay. Nay imekata simu. So I think that is it. Naomba tujitume namna hiyo, tukipanga hiyo safari tukuwe na hiyo conference, maybe tuifanyie Kasarani or something.
Alafu vijana wote wakuje ndio tuambie asante. Lakini kwa sababu umezoea Kasarani, I think ni vizuri ifanywe State House. Kama tutaweka hivyo ndio kidogo upigwe ka selfie kiasi. Ama ni aje? Kwa hivyo nawashukuru sana, na pia niwaambie mjitume zaidi vile Mkunji alijituma, mjitume zaidi vile mimi nilijituma. Nilijituma my friend. Unajua mimi ndio mbunge ya ule mtu alikuwa na kichwa kubwa, tumbo kubwa na akili ndogo. Anaitwa Fred Matiang'i. Na Runyenjes. Na, okay. Ile imeombwa ni Manyatta, Your Excellency. Sasa kidogo nitaangalia vile nitafanya. Niangalie Runyenjes, Mbeere North na Mbeere South. Unaona gavana wenu anatetea watu wake wote. Hataki area moja tu benefit. Anatetea watu wote kila mahali. Kwa hivyo mjitume vile huyu jamaa, huyu kijana alijituma. Mimi nikajituma. Tukaenda. You can imagine mimi nilikuwa nabishana na Matiang'i. Mimi ndio mbunge wake. Kichwa kubwa, tumbo kubwa, akili ndogo. Lakini unaona nikafinya yeye, sasa sisi tukatoboa. So hata wewe jitume. Hii kitu haina formula, and I think that is the way. Na kwa hivyo vile umeelezwa, nilikuja na family na ndio maana leo niko very disciplined. Naona leo sijakuwa, kwa sababu ukiwa na bibi hiyo ni serikali ya nyumba. Kwa hivyo madam, unaweza wave wa kuona, kwa sababu niko na marafiki wengi hapa. Njoo hapa mbele basi. Unajua tumetoka kwa vumbi kidogo kule, nilikuwa naeleza gavana hapa, uliweka murram na ni kidogo kwa sababu hiyo barabara hawaja ni kama hakujanyesha. Hiyo murram iko fresh. Sasa unakanyaga hivi. Unakanyaga hivi. Tunaomba mvua inyeshe ndio kidogo isindilie. But tunashukuru hiyo barabara ilikuwa sawa kabisa. Huko inaitwa Siakago. Mahali I think where we were. So this is my wife kwa wale I think sijaifanya hivi. Inakuja kuifanyia hapa hivi. Sijaifanya namna hiyo. Mimi ni wao kutoka Chuka ama inaitwa Tharaka Nithi County.
Igamba Ng'ombe.
Na si miaka kidogo, ni miaka mingi imepita zaidi ya 12 na 13 hapo. Na yes, na watoto wamekuwa wakubwa. Lakini tunakaa hivi,
Naona tu kijana. Oh, ukisikia huyu watchman ananiita nilikuwa nimesota. Si jana nilikuwa nimesota. Asante sana. So salimiana.
Good evening. Hi everyone. Kwa majina naitwa Stella Karoki. Vile mmesikia kwetu ni hapa tu, ukivuka hapa Dhochi uteremke upande panaitwa Kibogwa. Mimi ni jirani wenu na huyu ndiye roommate.
Haya, roommate wangu asante sana. Kumbe wewe unakuwa roommate. Na unajua saa zingine room ukiwa roommate kuna kuanga na room nyingine next unapata ama inakuanga aje? Oh, nisiseme hiyo nitaenda kuchapwa kwa nyumba my friend. Asante sana. So thank you. Yenyewe nimeona mko kila mahali. Bomet mko? Bomet, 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 Bomet. Haya, nimeambiwa namna hiyo. No, Embu ndio wengi. Kiambu. Kiambu. Kiambu, Kiambu. Ehe. Kiambu nimewaona kwa sababu wengi nawajua. Nandi. Nandi, Nandi. Aya. Nandi nawashukuru sana. Hiyo ile ya kwenu nilisoma hapo kidogo Kapsabet. Haya. Bungoma iko? Haya. Na Meru? Meru, mashemeji. Haya. Embu. Na Nairobi je? Ngaruiya anajigawa wapi? Ngaruiya ako wapi? Yeye anajiweka, oh by the way. Angalia anajiweka wapi? By the way, Nairobi nimeona Alex. Alex mimi nimekuwa wakili wake kutoka 2016. Mpaka saa hii. Kwa hivyo unaona mimi Your Excellency niko sawa. Nimejipanga kabisa. Ngaruiya kwa wapi? Ngaruiya tafadhali njoo. Ngaruiya ako wapi? Unajua yeye anaimbanga. Na UDA hayuko. Nilikuwa nataka nirudishe microphone na hiyo entertainment kidogo. But God bless you. Mkiona tumeondoka, mtusamee kwa leo. Thank you very much.
Haya, thank you. Kidogo kidogo tu. Naambiwa niseme hapa na MC KCG 09068J imefungia mgonjwa. Asante sana my boss Whip kwa hiyo maneno. Sasa nataka kufanya kitu moja. Umesikia 40 nini? Si unaelewa? Nataka hiyo utafute hiyo list landlord, kwa sababu wewe ndio unajua watu wako vizuri. Sawa sawa? Na najua huwezi toshea wote hapo. Kwa hivyo wewe ndio utanipea list ya 40 wenye wataenda nini? State House masiku ya nini? Ya Mashujaa Day. Sawa sawa? Sio iko sawa? Ili nisilie kwa shida.
Wewe Mheshimiwa Solo, ningetaka kusema hivi Mheshimiwa. Mheshimiwa Solo, au umepea mkonji ni wake. Au umepea mkonji ni wake. Si mimi kama chairman hata mimi unipatie 20. Wafike 60. Ili tukue sasa wote ni 60.
Amesema sawa.
Asante.
Amesema sawa. So umesema 40 ikue yangu.
Mimi ndio nitachukua wote. Sasa ni 60.
Si umesema hapa.
Ni 60.
Anyway, sawa sawa. Wacha tu release mheshimiwa. Si ni sawa sawa? Mpigieni makofi mzuri bwana. Unajua kuwa chief whip unakuwa very busy. Bwana Chief Whip, hapa nasikia iko kitu inaitwa traditional meat. Na sijui nani anaelewa hii maneno, ati hii ndio keki yako. Sijui wamejua Kisii wakasema nini hapo, lakini ati keki iko pale. So nataka kupea mtu Chief Whip utakuja ukule hiyo nyama pale. Alafu nimesikia mdosi wetu huku Bwana Java ako area, ako wapi?
Sasa hapa mzee
Karibu sana mdosi the host, kwa sababu ya kutuhost mahali mzuri, na kuja useme neno moja.
akiingia kwa boma, tunaambianga vijana kaani kando. Ambia mwana mwakuje. Mzee anaambiangwa gavana, gavana hata gavana. Sasa hii inaambiangwa wazee, vijana wanaambiangwa kaeni kando. Vijana wanaambiangwa kaeni kando.
Usikane kwanza niulize gavana kama nini anaona. Your Excellency. Sasa hapa kuna maneno.
Sasa hii inaitangwa thenga twarie.
Thenga twarie.
Wekelea hapa kwanza.
Thenga twarie inakuanga. Thenga twarie, hii ni thenga twarie, hii ni mutura. Thenga twarie inakulangwa na wazee, unaambianga wa vijana tokeni kando. Kaeni kando wazee waongee. Sasa hii nimetengeneza sababu yako mheshimiwa. Alafu
Kata sasa.
sasa yes.
Bayo.
Tenga twarie.
Hii inaitwa thenga twarie.
Bayo.
Tenga twarie. Haya.
Bayo. Tulikuwa tunataka utakatia mheshimiwa keki kidogo aende nayo tafadhali.
Songeni vijana.
Kwa hivyo atatoka hapo akuje hapo.
Ndio hii.
Mukunji.
Thenga thenga bana mali inge thenga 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 thenga. Imwana ithenga thenge.
Mondigi.
Athuri maririe. Ni maragia nao. Ni maririe. Ndio ĩtagwo thenga twarie ĩthondekwo nĩ Karubosta.
Mukunji.
Tenga twarie.
Mukunji, kwa list yako niko number 1.
Thenga twarie.
Karobosta.
Kwa list yako niko number 1.
Tenga twarie.
Hii serikali tutakuta na wewe.
Nilikuwa nafanyia, mimi ndio nilikuwa microphone man wa mheshimiwa.
Na hii itakatwa saa ngapi?
Ingoja. Sasa ino nĩ thenga twarie.
Oh, with the whatever.
Okay. Hapa sasa kuna huyo anaitangwa Mutura. Nataka light tafadhali. Nataka light. Yes, it's Kakungu family. Now this is Mutura. Mundu nose kapisi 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 mukenete. Mutura nuru makone mundu guothe. Mutura nuru mereu. Riu andu othe no marume mutura.
Ungeacha madam wakule mutura.
Dam
Mutura, ungeacha wakule washike.
thenga twarie.
Madam.
Ucoke mwatũre rĩu.
Oh, riu kweli
Ah, amekuja.
amekuja. Ndio munene.
Sawa, Karbosa.
Umefika. Anza kuimba.
Wakenya wote ni UDA, tumeamua William Ruto, ni William Ruto na UDA, ate ni Ruto ehe. Sema kwa nguvu, ni Ruto ehe. Kwa nguvu tena, ni Ruto ehe. Embu yote ni UDA, tumeamua ni UDA. Sisi Lembalile na UDA, ni sisi Lembalile na UDA, ehe. Ni Ruto ehe. Sisi Lembalile ehe. Sema kwa sisi Lembalile ehe. Sisi Lembalile ehe.
Rĩu nĩ icoke mwatũre, nĩ icoke mwatũre. Wa mũndũ nĩ ekare harĩa ararĩ nĩguo tũthiĩ na program yetu. Pius, shika microphone bwana. Endeleza.
Haya, asante. Haya, naomba tuketi tafadhali ndio tuendelee na program. Tuketi tafadhali. Tuketi tafadhali. Oh yes. Nawaomba tuketi ndio tuendelee na program.
Keti tafadhali ndio tuendelee. Hivi karibuni tu tutawekewa kalaiti kidogo, kwa hivyo msijali. Naomba tuketi ndio tuendelee. Watu watulie, tuko na viongozi wengi watatusalimia hapa, wengine kutoka Kiambu, wengine Nairobi. Nasikia pia Dennis Itumbi ametumana, tuko na representative hapa. Kwa hivyo tafadhali tutulieni tu, nitawaelekeza mahali tutaenda. Dakika moja mbili, DJ, naomba unipatie kawimbo kidogo.
Yote chini ya kisha. Ongeza volume ya sauti. Ehe, kwake Yesu nasimama. Weka makofi kidogo. Kila moja makofi. Ehe. Ongeza makofi. O, nikiitwa hukumuni. Niki. Ehe. Weka makofi juu. Ate kwake Yesu nasimama. Ndiye. Haya, angalia neighbor, mpatie high five. Patia neighbor high five, high five hivyo. Patia neighbor high five. Angalia neighbor mzuri, mpatie high five. High five, si ndio? Kama tumesimama, angalia mtu anakaa pesa, patie high 10. Ukiona huyo neighbor hana pesa, wachana na yeye. Angalia neighbor anakaa pesa, patia yeye high 10. Haya, kama tumesimama ya mwisho. Sema hey. Sema hey. Kama tumesimama ya mwisho, angalia watu watano ambayo wamevaa na wako smart. Kama ako smart, patia yeye high 10. Kama hayuko smart, wachana na yeye. Patia watu watano high 10, high 10, waambie umebarikiwa. Waambie umebarikiwa. Bas, asante sana. Ya mwisho, naomba sasa kama umesimama, wekelea huyo mwenzako hapo mkono hapo kwa mabega, hapo kwa mabega, hapo kwa mabega hivyo. Wekelee, wekelea yeye mkono, wekelea yeye mkono, teremsha yeye, teremsha yeye pole pole, aketi, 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 aketi. Teremsha yeye aketi. Na kama unapenda Yesu, weka makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Wow, God bless you. Sasa siko order. Sasa siko na protocol. Wacha sasa nikaribishe chairman, sasa continue. Na naomba chairman, only 10 minutes, 20 minutes, kuna watu wengine tunataka kufurahia.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tunapendana. Hapa kuna nyama tripu tatu. Tulikuwa tumenunua mbuzi mingi sana. Kwa hivyo msikuwe na haraka. So Pius, I'm going to give you 30 minutes. Tukuwa tumemaliza hii program. Governor akuwa ameongea, Mukunji akuwa ameongea, mkubwa wa Mount Kenya East akuwa ameongea. By the way, karibisheni Patrick Munene, Mheshimiwa Waigamba Ng'ombe. Huyu ndiye mkubwa wa vijana wa Mount Kenya East. Tunampenda sana mheshimiwa. Bill welcome. Alafu Generali Java. Mimi nakupigia salute. Huyo sasa ndiye general. Huyo sasa amepita. Sisi tuwaukira twamutigira Ngai. So Pius, I want you to take less than 30 minutes. Mimi nitakuwa nimeongea hapo, governor atakuwa ameongea, Java atakuwa ameongea and everybody else, ili tuweze kukula nyama, tukunywe soup na wadosi wakiamua wao wanafanyanga hiyo maneno mengine, ndio mimi siifanyangi. Iendelee.
Asante. Nitatumia 25 minutes, not 30. Bas, nafasi hii nataka kumpatia Bwana Mungatana neno moja peke yake, alafu tuende neno moja. Kwa sababu ndio tufikie wakati wa kukunywa chai.
Thank you. Sio hapo kama itakuwa ni chai. Our Excellency the Governor, Area MP, Mheshimiwa Mukunji, the MP Chuka Igamba Ng'ombe, Bwana Genesio na Senator Mundigi and all the protocols observed. Good evening. God is good and all the time. Mimi ndio naitwa Mungatana and I want to start by apologizing. Nimefika nilikuwa nimechelewa na ni vibaya sana mtu kama ni mwenyeji wa Embu kukuja wakati already governor ako seated. Nilikuwa niko mahali kunaitwa Makema na mambo ikakuwa mingi kidogo nikachelewa along the way. Otherwise,
I'm very happy to be part of this group. Hii najua ni chama ambayo ilianziwa 2018 ama ni vuguvugu ambalo lilianziwa 2018 na landlord akaendelea kukua very good in mobilizing the youth, and today the youth of Embu and Mount Kenya region at large wako respected all over because wakisema wamesema. Mimi naangalia viongozi wetu. I can sincerely say that Mount Kenya region and Embu in that respect we have an advantage. Ukiangalia our governor bado ni youth. Juu mtu kama hajafika 50 years hiyo ni youth. Ukiangalia Mukunji si bado ni kijana. Ukiangalia mheshimiwa wetu from Chuka Igambang'ombe bado hiyo ni youth. So I think we already have wale watu ambao wanatuelekeza na tuendelee vivyo hivyo, na tunapenda vijana wetu sana. Lastly, kuna wakati kulikuwa mambo imeharibika kidogo kidogo, mna remember, I think it was 2 weeks ago. Once again tunataka kusema sisi tunaheshimu vijana na hatutaki kuwakosea. Kwa hivyo wakati tumekosea kidogo kidogo, ni vizuri pia kusema we are sorry and we apologize. Si sawa sawa?
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tashi, nataka usimame tu hapo. Wewe kijana, kuja haraka haraka. Sio wewe, huyo mwingine. Haraka haraka juu ya masaa bana. Toa kofia. Huyu ndiye batso wetu huku wewe. Haya, asante. Mnaweza endeni mtafute viti mkae. Obina, dakika moja tafadhali. Na tuko live on Mukami wa Embu FB page.
Nilikuwa nimeintroduce the protocols. Niramukeithia ringi muriega. Mimi governor, kwa wale wenye wamekuja kama wamechelewa, mimi ndio naitwa Obina. Mimi ni mtetezi wa students hapa Embu County. So when nilifikiria kuunganisha students wote ambao wametoka Embu County, kuna wale waliniingilia wakasema I'm doing that because of our governor. Wengine wakasema nafanya hivyo kwa sababu ya Python. Wengine wakasema maneno mingi, ikafika mahali hata wengine wakajidivide na wakaenda upande wa upinzani. Lakini mimi niliendelea kukua na nikaendelea kukua firm na Team Ruto na wa governor. Na vile maneno iliendelea kukua, si tulishinda? Si tulishinda? So mimi yangu ni request kwa governor wetu na viongozi wengine wote ambao wako hapa, kindly don't let my dream for Embu County comrades die. Support me, let us support our students who come from Embu County and other institutions countrywide, and this county is going to be a great county that everyone will always love. We have the best governor, we have the best deputy governor, we have the best MP, my MP. We also have the best MPs in other constituencies and MCAs. Mimi nataka kuwaomba tafadhali tuendelee kushikilia vijana, na kuna kitu ambayo mimi nimesahau. Mimi yes, niliwaleta pamoja, lakini governor wetu, mimi yes niliwaleta pamoja, but sasa mimi ni senior wao. Kuna yule nimeacha chini yangu anaitwa Kwafin, is now the current president, na naomba hata yeye akuje asalimie wale wengine, na niseme napenda Ken Java sana. Kale kasuti mliniona nako ni Ken alininunulia. Na nikimalizia, Pius na Freddy na Chao hawa ndio wananinunulia chakula, nikiwaambia mimi netie na kendo hadi nyinyi. Mungu awabariki sana. Huyu ndio president sasa.
My governor, Honorable Cecily Mutitu Mbarire, my MP, Honorable Gitonga Mukunji, my Senator, Alexander Munyi Mundigi, the MP for Chuka Igambang'ombe, and my fellow voters. Hamjambo. I am the current president wa Embu County Comrades Association, the association that is fighting and trying to raise comrades issues. Langu kwanza ni kushukuru Cecily Mbarire na Gitonga Mukunji. Mimi wakati napatanga text za comrades akililia ako na shida ya fees na exam yake inafungwa, mimi nashanganga nitafanya nini, lakini narusha text WhatsApp na wanarudisha, wana reply, wananiambia niwape hizo details haraka haraka. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. The other thing ni kushukuru.
Haya, asante, pigeni kijana makofi. Sasa Her Excellency, huyo ndiye rais. Huyo ni rais. Wewe ni gavana, huyo ni rais. Yule mwingine pale, yule sasa ni Mwenye ako juu ya rais anaitwa nani? Yule amestaafu lakini anazunguka sana kukuambia anataka kazi kwa kaunti. Mpe. Wewe mpe kazi. Haya, nafasi hii nataka kumpatia one of the nominees wa our governor katika ministry ya county ya trade. Na Her Excellency, wacha nikwambie kitu kuhusu huyu akikuja, huyu sio mtu ulinominate. Hii ni akili tupu. Hii ni akili tupu. Na gavana, ukipata ministry nyingine muongezea kwenda mbili. Mpigieni makofi tafadhali.
Thank you. Your Excellency, our Governor, all our leaders, all protocols observed. Hamjambo. Mwaro, Mwaro renge. Leo siwezi kuongea kwa sababu bado nahitaji maombi. Si mlisikia kuna vetting? Na mtu kama hajaapishwa bado ni nominee. But I'm very happy with the landlord today. Na kuambia ukweli, kama nilikuwa nimeapishwa, ningeandika kwa report a deliverable on local tourism ambaye tumeletewa tourists kutoka Kenya, Embu County. Trade and industry will be in safe hands, na Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Asante sana wageni wetu, tutakutana tena tukifungua mipaka ya tourism. Thank you. MC.
Ukifika deliverable utaelezwa ni nini hiyo.
Bayo utheri wa marĩtwa makwa mbĩtagwo Jamal Abdi wa Runyenje. Kuna wengine wananiita captain, wengine wananiita senior, na kwa sababu ya imani na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Our Excellency, nimeanza kuitwa waziri. Wow.
Waziri wetu. Her Excellency huyu atapita. Hata hivyo wanaenda atapita tu. Huyu atapita. Her Excellency, kwa sababu vijana wanaweza leta shida, wacha niite huyu wa mwisho alafu tuendelee. Unajua tunaangalia masaa eh?
Asante. Nilikuwa nimesema kwa group tutaimba, si ndio? Sasa naye watu walikuwa napanga panga wakatuangusha kidogo. Lakini wacha niimbie wazee ambao wako hapa, vijana tutapatana kule upande ile ingine, si ndio? Twende kwa wimbo pamoja kwa wazee kidogo, kina Jamaa Runyenjes na gavana pia.
Meja. Meja ako wapi? Meja ametoka kwa ofisi ya RG ya Deputy President. Hata yeye ataongea. Mahali yako ambiwa ataongea. So kwa haraka 1 minute ili msione kama mmeajiriwa, you represent your counties. Gavana, si umeona sisi tumejipanga sana. Sisi vijana bana, sisi tunataka kusaidiwa. Kwa hivyo one by one, na wewe uwaambie wewe ulikuwa mtu wa Embu, alafu ukaenda kule Westlands kusimama huko. Asante.
Mwega andũ a Embu, ũboro wenyu? Niĩ mbĩtagwa Muthoni kana Sonia. Sonia ndio jina ya mtaa na niĩ nĩ Mũembu na nĩrarũgamaga Westlands Member of Parliament na nikaondokea before nominations for the good of the party. It was a negotiated democracy. Nie it is not mbukire because I have to support my community. One, nondo, for me, my vision is we have to conquer home and away. Kana teguo? Kinde teguo? Si ndio? Hata huko hata huku, si ndio? And congratulations, my governor. Very elated about it. First of all, I mean, you're a woman, so we're going to rule the world. Gitonga, kudos. Mundigi, congratulations. And it's very nice to meet all of you here. Asante sana.
Asante. Gavana, huyu madam alikuwa anaomba appointment na wewe mtapangana. Alafu wale watu wanatuserve mnaweza letanga tubai tu huku katikati warudiange hata muturai. Thank you.
Her Excellency the Governor, Senator Mundigi, I got to learn about you. I
Come from Nandi County. All leaders, all protocol observed. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natoka Nandi County. 2017 hata mimi nikajaribu huko Masau, nikaambiwa mimi ni mchanga. Na nikasema wacha nivumilie, na nimevumilia, lakini venye nimeona Kiborek ameingia huko Mogotio, nitarudi tena. So nimefurahia kuwa hapa, nimealikwa na rafiki yangu mmoja, na kama kuna kitu nitachukua Nandi ni chenye mmefanya hapa. Kwanza nataka nipongeze leaders wenyu kwa sababu wako na humility ya kutosha. Singe imagine nikiwa Nandi that governor na senator wana interact na watu freely like it's happening here. Congratulations and keep it up. And the fact that naona student leadership wanachukua mantle in their own hands. It's a challenge, and I will make sure that Nandi will emulate Embu County. So for governor na leaders wengine tutapatana Nairobi, na kwanga Nairobi 24/7. Nimeitwa na rafiki yangu na ningependa tu awasalimie kwa sababu ni yeye tu ndio angenileta hapa, singejua kuna event kama hii, lakini kwa mwaliko yake nimekuja hapa.
Ala, ala. Ala. Mukami. Yeah, kuja hapa mbele.
So
Kuja hapa mbele Mukami. Yeah.
mimi nimekuja na Mukami na kazini yangu hapa.
Ai. Ala. Ni roommate ama?
Hapo kwa roommate sijui. Ningependa kazini yangu awasalimie pia. So cause mimi natoka Nandi County, yeye anatoka Uasin Gishu. So akuja hapa pia awasalimie. Na Bwana Yesu awabariki sana. Nitakuwa hapa kwa wale wengine, nimesikia kuna chai hapo, kwa chai nitakunywa chai. Asanteni sana. God bless you.
Hamjambo watu wa Embu. Hamjambo tena. Your Excellency the Governor, I'm really humbled to be in Embu County. I really like the way she's been leading since I've been on following her. So I was even impressed when I found that she nimekuja kaunti yake bila kujua, but nimefurahi sana. Thank you so much watu wa Embu, you are very good people. Tumekaa na nyinyi hata I think I'm one of you. Sikai kama niko mbali. Nimeshukuru sana.
Mukami, hebu pea Mukami microphone atuambie maono mama tondo leo. Yeah.
Mwega mwega ringi mbitagwo Mukami Daina ni muvonoku. I'm an ardent supporter of Her Excellency ever since I think maybe beyond 2017. Why I stay in Nairobi, huko ndo nafanya kazi. These are my two great friends, and I told them I'm coming to Embu, there's an event and they should come so they can learn, because mostly we discuss politics a lot. So simesikia pia wamekuja wakasoma, alafu hizo watapeleka Nandi, chenye wamesoma hapa watapeleka Nandi. So
Tuambie kenye tunataka kusikia.
hakuna. So na nimeshukuru sana.
Asante.
Okay, nimesahau majina. Kwa majina naitwa Edwin Kipkorir Seronei. And speaking for Mukami, Her Excellency, venye tulikuwa tunafanya siasa huko, nilikuwa natetea Governor Sang for second term. Na Her Excellency, nataka nikuambie, Mukami aliniambia mimi nishaweka governor, sasa niko sawa. So naomba hata yeye umshughulikie, uone maslahi yake iko sawa, sababu aliniambia ameweka governor, sasa ako sawa. Nataka kuona akiwa sawa. Asanteni sana. God bless you.
Hata mkataka kutuambia ukweli tumejua.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, my name's Pielo Sigei. Mimi nimekuwa hapa na nyinyi for around 4 years. I've been the former student leader Karatina University. I've been in Mathira for 4 years, and that's why I'm happy to associate myself with the height that Rigathi Gachagua inspires and empowers the youth.
Rigathi Gachagua is a man who doesn't mince his words. And I'm happy because of you people of Mount Kenya, you have produced the best deputy president and the best president in the Republic of Kenya. And you supported the President William Ruto when he was the deputy president, and you also supported him when he was vying to become the president. We thank you so much. We also thank you for supporting your own deputy president. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante. Asante pia.
Hamjamboni wote. Good evening. Mko salama? Mi naitwa Sanyo, all the way from the land of Purple Aroma, Bungoma County. Na nimefurahi sana kufika hapa leo. Huyu Freddy hapa, landlord, ni rafiki yangu mkubwa sana. Mimi wakati tulianza kupiga siasa ya WSR, nilikuwa high school. Nilikuwa high school I think 2017 nilikuwa form 2. Huko 2017 Bungoma ilikuwa NASA. Nilikuwa napigwa lakini bado nilikuwa nasimama tu. With time ndo nikakuja nikajuana na mtu kama huyu Freddy, nilimpata kwa kijiji yangu Bungoma. Sijui alifikaje huko. So ndo ilikuwa nikipigwa kidogo nampigia simu namwambia Freddy nimepigwa huko, kuja unisaidia, ananisaidia. Hivyo hivyo mpaka tumebadilisha maneno, tumeturn tables. Bungoma pia saizi wamejipanga na WSR. Na mimi nataka kusema asante sana watu wa Mlima Kenya. Madam Governor, thank you so much. And MP Honorable Mukunji, form ni kujipanga. Tutajipanga. Asante sana.
Okay, asante. Mheshimiwa.
Her Excellency, Madam Governor, Senator, all leaders and all protocol observed. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Maina Solomon Mushiri ama Maina wa Chipo, kijana kutoka Githurai. Mimi nilikuwa candidate. Tulianza na UDA, alafu tukasema sisi kama vijana tumeambiwa lazima tujitume. Mimi nikasema lazima nionje huko ndani venye kunaendaga. Nikaenda independent na nikafika hadi kwa ballot. Lakini wakaniambia mimi bado ni mdogo, si ndio? Sasa nikawaambia ni sawa, umesema mimi ni mdogo, ngojeni nikuwe mkubwa 2027. So nimekuja na timu yangu kutoka Kiambu, kina Andrispa, tafadhali simameni tu muwevu watu. Asante sana Madam Governor, mimi nimefurahia sana. Mimi ukuona tu ukiwa kwa umbali, na mimi hata nilikuwa nasema mimi Madam Governor tu mnikubalie tu niseme hivyo, akiachiliwa tu pale nje tukutane na yeye kidogo hivi, mimi singe nini, sitasema sana, lakini akiachiliwa tu hivyo anakaa, si unaona, si ni mchanga, tumesema ni mdogo na akili ni kubwa, si ndio?
Wewe Mukunji. Mheshimiwa. Gavana asikii vile kijana anasema. Hebu rudia.
Mimi Madam Governor huwa namuonea kwa umbali, si ndio? Na mimi unajua sisi ni vijana, si afadhali tuongee ukweli. Si ndio? Ngoja. Afadhali tu mimi nimemsalimia leo siku ya kwanza tukiwa huko kwa damu, si ndio? Sasa nikauliza rafiki yangu, huyu ndio Ses? Huyu ndio governor. Nikasema haki ya nani tukikutana naye huko nje akiwa peke yake? Mimi namba nitamchukua. Siko ubaya lakini naongea ukweli, si ndio? Naongea ukweli. Mimi ndio nilikuwa kijana wa kwanza kama umevaa overall ya UDA. Mimi ndio nilitoka na overall za UDA. Mimi ndio nilikuwa pioneer. So Mungu awabariki na governor, tumefurahia sana, si ndio? Mimi ni tourist, tumeambiwa si ni matourist, si ndio? Na kama kuna wakati mzuri vijana wa kuongea na governor ama nyinyi vijana, nasema wasichana na vijana, si ndio? Kama kuna wakati mzuri wa kuongea na vijana ni wakati. Mungu awabariki sana.
Bao ngapi?
Maina wa Chipo amesema usiitishe namba. The standard has been set so high, hata sijui nitasema nini. Lakini Maina wa Chipo amesema akikutana gavana huko nje ataomba namba, lakini mimi naomba tu nikuwe houseboy na mimi nitacheza kama mimi. Her Excellency the Governor, Honorable Senator Alexander, Honorable Mukunji, and all protocol observed. Mwega. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi ningetaka kusema kitu moja ya kwamba hii ndo event ya tatu kufanyika hapa Embu ambayo inatuinvolve sisi vijana kama wa Mount Kenya. Mimi Ses, ningekuuliza kwa heshima kama itawezekana, kwa sababu serikali inaweza kaa hivyo itengeneze maneno ikoroge ifanye ile ukarabati inafanyanga na Sudi, itengeneze position tu ya mtu fulani. Mimi ningetaka watengenezee huyu mtu position fulani, na si ya hapa Embu County, itengeneze position ya huyu jamaa ya Mount Kenya region, kwa sababu kama mimi nilienda Karen nilipelekwa na huyu. Mimi ni kutoka Nairobi County, but I am from Nyandarua County, but I stay in Nairobi County. Ka activities zangu zote mimi I am assistant constituency manager wa Honorable John KJ Kerry, lakini kama nilienda Karen mara ya kwanza nilipelekwa na Nyaga. Kama nimekuja hapa Embu nimekuja sababu ya Nyaga. Na sasa hii it is our third activity kukua hapa Embu kwa sababu ya Nyaga. If there is any ukarabati inaweza fanywa, hata akipewa tu mshahara ya kunyoanga ndevu, naona hajanyoa, ya kunyoanga tu ndevu itakuwa tu mzuri. Muende mkae na mdozi huko juu afanye ukarabati kidogo, because he said that he is going to create his own political mechanism. He's not going to use chiefs, administration and other people. He's going to create his own mechanism. If it is so, then Mount Kenya region, we need Nyaga to be convening us na akuwe akitushikanisha kama vile amekuwa akitushikanisha. Nani, Honorable Mukunji amekuwa akisema form ni kujituma. Nyaga amejituma. Ameonyeshana hiyo effort. Ameonyeshana ako na hiyo uwezo ya kushikanisha watu ya Mount Kenya. Apewe hiyo position. Kwa sababu huwezi endea mtu kwa sababu in his comfort zone umlete afanye kazi yenye Nyaga amekuwa akifanya bila kutumwa, amekuwa akijituma. Kwa hivyo tumpatie yeye hiyo nafasi akuwe akifanya hiyo kazi. Ya mwisho kabisa mimi ningetaka kusema Mukunji, Honorable Alexander, our incoming PS na Suzy, kwa sababu sasa nyinyi mko kwa uongozi, sisi tunafuata nyinyi. Mimi unajua sasa mimi niko chini kidogo. Sasa mkipata kazi ya Murathe ya broker, mimi muniweke hapo. Mimi nataka kukua Murathe. But mimi nataka kuambia ya kwamba mumeona vile Ndindi Nyoro amekuwa akifanya hapa Murang'a. Amekuwa akimentor vijana wadogo, wanainuka, wanafuata yeye. Na let me tell you something, in the incoming days, future yenye inakuja, kama Mount Kenya future si mtu anaitwa Ndindi Nyoro, sijui itakuwa nani. Kwa sababu hata mimi mahali ninakaa Dagoretti, tukikaa mahali pale kwa base, utasikia tu vijana huko wakisema Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro. Ukiangalia president akienda Rwanda, akienda mahali fulani, utapata Ndindi Nyoro ako hapo. Onokorwo ndari undu arauga, ako tu hapo, kuna kitu anaonekana ako hapo. So mimi nataka kuambia, vuteni hawa vijana wadogo, involve hawa vijana wadogo, wako na creativity na skills na knowledge ambayo ni mzuri sana. Tuko na waziri ambaye ako kwa education, waziri ambaye alisoma masomo ya 1921 ambaye anaelekeza education ministry sijui ni wapi. But sahi if we can engage these new brains, tunaweza peleka nchi yetu mbele sana. Asanteni sana. Sorry I am for talking too much. Asanteni sana, lakini next time usininyime nafasi ati kwa sababu nimeongea sana, unipe nafasi.
Wewe ni lazima ningekupatia nafasi. Unajua wewe ni chairman wa watu ambao wana usemi. Her Excellency, huyu ni chairman wa watu ambao hawana usemi kabisa. Na alikuwa amenichagua mimi nikuwa vice yake. Asante. Kwa hivyo hao wamebaki dakika moja moja moja. Kangara wiko.
Okay, habari zenu. Mheshimiwa Governor, Seneta wetu na Mukunji, the Honorable Munene MP. Mimi naitwa MC Njuguna kutoka Meru. Mimi ni wa North Imenti kwa Daud Rahim. Huyu jamaa tumejuana na yeye nikimuuzia maduve. Nauziaga maduve pale Kwiremia. Mimi naitagwa Njuguna wa maduve, but kwetu ni Meru. License nimelipa, kwa hivyo nitalipa tu.
Hapana, hajalipa. Kaa chini ama utu excuse please. Hapana, hapa sasa tuko on serious business. Pole pole ni huko nje bana. Utanichukia lakini I have to speak. I'm telling governor a very important point. Sisi vijana tulisupport William Samoei Ruto for free. Now we want to be in the government. Sisi wote tunataka kuwa kwa hiyo serikali. Tumeambiwa serikali ni kubwa sana. Kwa hivyo sisi wote tunataka, kama ni gavana wa Nairobi, tunajua ni wa Kenya Kwanza. Kama ni vijana wa Nairobi wale wako hapa, watafutiwe space huku kwa kaunti. Ama namna gani? Vijana wa Kiambu kama hakutaonekana nafasi huko State House, watafutiwe kazi wapi? Huko Kiambu. Vijana wa Meru, vijana wa Trans Nzoia na vijana wote, ili all of us We shall benefit in this government ambayo sisi tulifanya nini? Tulitafuta. Ama namna gani? Gavana, nataka kuambia na waheshimiwa wale wako hapa. Sisi vijana wote ambao sisi tulichagua William Samoei Ruto, Kenya mzima sisi tunajuana. We know each other. Ama ni aje bwana nani Karondo? Sisi wote tunajuana. Tunajua wale graduates, tunajua wale wako na course fulani, tunajua wale wako na course E, tunajua wale wako talented, tunajua wale vijana wote ambao and their capabilities. Sisi tunaomba waheshimiwa wetu, because sisi tuko na roll call, tuko na list yao vijana wote, bwana Karondo, vijana wote wa Kenya mzima wale walisupport William Ruto. Tunataka tukikaa tutaleta hiyo list kwa governor na nyinyi watu waheshimiwa, tuambie Meru tuko na wao vijana, Kiambu tuko na wao vijana, Bomet tuko na wao vijana, Baringo tuko na wao vijana, ili appointment zikitokea tunaenda kwa ile list. Ama namna gani vijana? Tunaenda kwa hii list, tunasema sasa kunatakikana mtu wa hii parastatal, tuchukue kijana wa Bomet. Hiyo siku nyingine tuchukue kijana wa Embu. By the time 2027 ifike, sisi wote tutakuwa kwa serikali. Kwa hivyo gavana, mkienda kuongea na president, mwambie tafadhali, sisi tunataka tukumbukwe. Sisi hatutaki aibu. Unajua sasa tunaambiwa sasa nyinyi ndio mlitafuta serikali, nyinyi ndio mnaumia huku. Kwa hivyo tafadhali Mukunji, tuondoeni hiyo aibu. Wacha tu hata kama ni appreciation, wacha tuitwe pale State House. Tuoneshe hata sisi ndio tulitafuta hii serikali. Tutume kwa mitandao zetu tukuambia sisi tuko mahali gani. Si ati tukienda Kasarani vijana wanafungiwa nje. Tukienda State House vijana wanafungiwa nje. Kama mimi niliona, okay, mimi personally siwezi fungiwa nikitaka kuingia mahali pale. Lakini kijana mwenzangu akiniona nimeingia mahali pale, anasema Fred alichora akaweza kuingia peke yake. Na wakijua ile struggle sisi ambao tumepitia mahali pale. Pius ni moira. Taru muthenya wa Kasarani na muthenya uria twathi State House, tututee kandi kana invitation wa yothe twathiire gutonya uguo struggles kujiingiza. Sasa vijana wakituona tuko pale Kasarani ama State House wanasema okay, wale ndio walikula kandi zetu. Mimi nakumbuka Mheshimiwa Zuzi alichukiwa sana kwa sababu ilisemekana yeye ndiye alikuwa na hizo kadi. Na mimi nataka kusema hapa, hata naweza hapa, hakuna kadi hata Zuzi hata moja alifanya nini? Alipata. Sisi wote tunajua vile kulienda. Kwa hivyo gavana, sisi tunataka system ambayo itatusaidia. Kama ni hivyo vijana wamesemekana, kama tumesema ni 40 wale watachukuliwa kutoka hapa ama 60, wacha tukue na heshima, wacha tuheshimike hata tukiingia mahali gani, tukiingia mahali pale. Na sisi tukisaidiwa na boss hivyo, sisi tutaremain kukua royal. Sisi hatuna pressure. Kama tulisurvive kwa wakati wa campaigns, hatuwezi shindwa kusurvive this time ambapo tuko na rais wetu. Ama namna gani? So governor, sisi tuna support William Samoei Ruto, tuna support serikali yako na tuna support serikali yote kwa ujumla. Kwa hivyo hata sisi vijana mtukumbuke na wacha tuonekaniwe. Asanteni sana. Kwa hivyo at this moment, kwa hii nafasi mimi nitaita Mheshimiwa Mukunji as the area member of parliament utuelekeze hapo pengine. Asanteni sana. Na please, kama mimi kuna mtu yote nimekosea mahali hapa, mimi naomba msamaha. Mnisamehe tafadhali.
Pigieni Fredi makofi bwana. Mimi heshima niko nayo ya huyu jamaa. Eh? Unaona kuweka watu pamoja hivi si kitu rahisi, si ndio? Mpigieni makofi tena bwana. Na ni ukweli, wewe hata position inaweza tengenezwa juu yako. Hata afadhali uitwe State House tooth checker. Something like that. Thank you. Sasa okay, najua tuko ile masaa ya walevi. Sasa hii tunakula masaa ya walevi. Si ni kweli? Na nimesikia mmepewa warning kali sana, hakuna kukunywa mkiwa hapa. Kwa hivyo viongozi wale wako hapa, tafadhali ukipata nafasi hata jina tu na kusema not more than 1 minute. Si ni kweli? Na I want to start with MCAs kwa sababu nimeona kuna MCAs wengi wako hapa. Nimeona Mheshimiwa Suzi, my good friend. Nimeona Mheshimiwa Maureen hapa na Mheshimiwa, oh, pia nimesikia kuna Charles wa sports.
Kwa hivyo tafadhali kujeni hapa kwanza MCAs na huyo Charles ndio tuweze kuenda haraka haraka. Thank you very much. Suzy, salimia watu.
Bwana asifiwe. Kwani hamjakula? Bwana asifiwe. Our Excellency, the Governor of Embu County, Madam Cecily Mbarire, our Senator Mundigi, the area MP, and all protocols observed. First, I'm so happy. Freddy tunamuita landlord wa Hustler Nation. My governor, au nakuomba tu niongee three things, then we move. This is the third event we've held in Embu County. Other counties wamejaribu na hawajaweza kuleta youths pamoja. So Team Ruto Embu is the only WhatsApp group that imeweza kuleta youth pamoja through goat eating and other activities. We don't just do goat eating. Huwa tunaenda kwa vulnerable homes na tuna donate food. And Freddy, today I want to give you a challenge. Uko wapi? Freddy, kama unanisikia, mbele our lower side of Embu tuko na shida ya food. Please organize on 20th Thursday, we get some dry food, we go there and donate. I know each and every person here, if we say we donate 100 shillings, alafu governor atutolee kitu kidogo na hao waheshimiwa, we can get a few grains tupeleke huko tusaidie our brothers and sisters. Sio ni kitu mzuri? And we can do it. We've done it before, so Freddy, take that challenge na me I'll support you. Two, our governor, for the last 10 years, e county youths have not been appreciated. Their talents, the artists, wamekuwa tu wakitupwa nje. Na mi ile pace naona umekuja nayo, nafurahia juu najua utatusaidia. And I'll be there to stand by you and to stand by the youths. So ukiniona kwa ofisi yako mara mingi, ujue wamenituma. The other thing na request ni the Talent Academy. Hiyo Talent Academy tulipromisiwa itakuwa equipped. It's not well equipped. Ukiequip vizuri, umesikia tuko na waimbaji na wengine hata hawakukuja. Equip that Talent Academy for us, and I promise the youth wataitumia, na hata pia sisi we produce artists wenye watakuwa wanaenda nje. Kwani huwa mnafurahia wakati tunakuwa tuna artists wa nje hapa Embu? Are you happy about that? So we need that Talent Academy well equipped. And the other thing, pia utuchenjie personnel. That's the only thing I would request today, because tumeona tuko na models. Right now Embu is not just, Noni is not just the face of Embu. She's the face of Kenya out there, and she's from Embu. So if you equip that Talent Academy, tutatumia na njia mingi. Sports, it's not just football. We have so many other sports. Hiyo nini kuwa equipped na all other sports equipment. Na tutashukuru, and I'll support you. I'll be there to support you. Lastly, please, thank you for appointing Jamal. Jamal has been standing with us youths very much. Kwa wale hawamjui, and not just in these events, even in matters environment. I'm in a forum with him and we are developing something for Embu County. So thank you so much, and we really appreciate.
Makofi ya Suzy. Nimempea hivyo kwa sababu yeye ndo ana represent youth katika Embu County, si ndio? Si anaanza kazi yake vizuri? Mimi tutasupport na tutahakikisha watu kama hawa tumementa vizuri ndio wafike mahali, si ndio? Haya, Maureen, naona vitu zote zimeongewa, sasa wewe salimiana kidogo tu.
Thank you, our governor, our senator, my area MP, all protocols observed by colleague, and all youths. Mimi nasema mimi ni hustler for many years. Tulianzana na Ruto mbali. Tunasema wakati tulikuwa tunachagua Uhuru, tulikuwa tunamchagua kwa sababu ya Ruto. Kwa hivyo I can say we are good hustlers. Your Excellency, mimi sina mambo mingi, nataka kusema hivi. Kama vile kila mtu amesema, hawa vijana ni waangaliwe. Na wale watakosa nafasi katika county government and national government, let us support our governor's manifesto. Tujenge viwanda za maembe, tujenge factories za kusaga unga, vijana wapate kazi.
Sisi pale County Assembly we are supporting the government fully 100%. We are supporting our governor so that we implement the manifesto, ndio kila mtu ambaye alikufia hii serikali apate nafasi. Kuna watu wengine ambaye hawajulikani ni vijana ama ni wamama, kama hao wanashauta akina mami na akina Njoki. Please also pia hao Mandayat waangaliwe. Lastly, nataka kuleta apologies za viongozi wawili ambao walikuwa wanataka kuwa hapa wakapata shughuli urgent, our speaker Josiah Thiriku and our DS Ibrahim Suarez. Asante sana, Mungu awabariki.
Makofi ya Maureen kwa kuweka wakati. Nataka kupea Ken Java kuja usalimie wanayouth. Na Ken akikuja, mi najua huyu jamaa amesimama na mayouth huko, si ni kweli? Makofi mzuri akiongea na nyinyi.
Yes, habari ya jioni. Your Excellency the Governor, okay, our local MP Mukunji, from Kujituma, the MP for Mbeere South, Mheshimiwa Genesio, the MP for Igambang'ombe, Pato, my good friend, Mundigi, all the nominated and elected MCAs for the Embu County Assembly, and our fellow voters. Nimesikia tunaitwa kitu ya kwanza, okay, nasikia niko na furaha mingi sana. Not because of anything, but it's because Mungu alituonekania. When we were fighting for UDA, mi mwenyewe nilipigana. Personally, I even personally told the governor, if you lose this seat, it will not, haitakuwa na hasara kubwa kwako kuliko kwangu. Huyu, kuna msichana nimeona hapa, this Caro. Madam Governor, huyu mama ni mimi nilimtoa kwa bar, nikamwambia nataka utoke uende. When you vote for Mheshimiwa Governor na Ruto, kuja tukunywe. Otherwise, mimi ni kusema tuacha tu support nini serikali. Let us support the government of the day. I know it's still too early to judge our governor. It's still too early to judge our MPs. It's still too early to judge the president. Eh? Let us give them time. For us, governor, watu kama sisi tu tunataka biashara. We want just an enabling environment. Hiyo ingine sisi mtuachie, whatever the youths wanasema wanataka opportunities, we have the capacity. I have a project. I've heard Maureen talk about the County Assembly of Embu supporting business people. Iko project nafanya hapa chini, governor. This will be the pride of Mount Kenya. I can tell you for sure. This will be the biggest project, infrastructure project that will ever happen in the Mount Kenya region. Tunataka hiyo wakati ikifika, tunataka Mheshimiwa Pato, we are going to request you introduce us to your governor. Ni sisi tunaanza kutengeneza lami hapa Mount Kenya. Hakuna mtu mwingine ametengeneza lami hapa. We are also the first company that will start producing cabros. We've brought at least those machines kama zenye mnaonanga huko ziko na watu wa kama Bamburi Cement. Eh? So wakati wenye mnapata project za World Bank, you don't have to go all the way to the river. We have brought that technology now in Embu. Kitu ya mwisho, mtu anasemanga you don't have to praise somebody when they're not there. Mimi governor, mimi nilikusupport and I never regret. I want to say that if there is something that governor mimi amenifanyia as a business person, after all the support that we gave her, hata niko sure the guy from Runyenjes, Jamal, niko sure tulikuwa tunaongea na wewe, I think wakati wenye kura zilikuwa zinahesabiwa na kuambia kama iko mahali kuna shida, wewe sema tukuje. Governor, sisi si watu wa kimbelembele. Hata wakati wenye Ruto alikuja hapa the last time, when all the security officers walikuwa naogopa kuja kupatia security, I personally called the county commander nikamwambia, if anything happens to Ruto in that town, mimi personally I will come for you. But sisi si watu wa kimbelembele. Na mimi after serikali imetengenezwa, governor alishika mimi mkono, amenipeleka kwa wazee, akasema huyu jamaa alitushikilia, yeye tushikilieni huko. So governor, I am sure utashikilia watu.
Kitu ya mwisho tu ni kuombea Mungu awapatie wisdom. I know leadership needs a lot of wisdom, na wapatie good health so that you can be able to deliver to our people. Mahali penye mtataka support yetu kama wafanyi biashara. Mimi personally I think I've always been supporting, just that mimi sio mtu wa kuongea ongea sana. That is not my nature. I always support silently, but tutashikilia ile wakati mtakuwa mnapeleka chakula mbele, kama itakuwa inatosha, governor we tuite, si utasupport na roli mzima tupeleke watu. Otherwise, Freddy, governor, you see this guy, I can hear people here saying that Ruto needs to create a position for him. Tusidanganyane, yule mtu ile mashida ako nayo sahi, where the president is right now, anasimama hivyo anaona mtoto anakufa Turkana. That thing hurts the president. I know the president personally ni mtu ako na ubinadamu sana sana. He might forget even to reward the people who supported him. Si kwa sababu ati he is ignorant ama nini, but because of the responsibilities that have been given to him right now. Governor, hii serikali ni kubwa. If anything you can get, shikilieni hii kijana. I know he has really supported. Mimi najua ile kwa ile group hata mimi napigianga naambia Freddy tulia tulia kidogo. I'm also in a leadership position pia mimi watu wangu napelekanga tu pole pole kidogo kidogo, unaongeleza, unatuliza na inaendelea hivyo. Otherwise nimeleta salamu za Oscar Sudi. You just spoke right now. He knew I'll be here na amesema wale watu ile kanisa ingine kuna kitu watanitumia mimi, lakini msikuje kunipiga. Hiyo ni kitu yangu anatuma, lakini I might decide to share with you. Otherwise, Mungu awabariki.
Makofi ya Ken. Haya, nataka kwenda kwa, kuna mtu anaitwa Jane wakili, nataka kuja ainue mkono tu hivi asalimiane. Bibi anaweza sema jina juu nimeambiwa nikuite usalimiane.
Asante sana my MP, Your Excellency, our Senator Mundigi, Mheshimiwa Patrick na my MP. Kwa majina naitwa Jane Njiru. I am the chair of the Political Parties Liaison Committee, Women Caucus. Na nĩ nyumĩte aba Njũkĩrĩ. Nĩkuo gwetu. In 1979, tiga mbuge kaũndũ kanini, I'm also a politician. In 2013, nĩndarũgamĩte gĩtĩ kĩa women rep thĩinĩ wa Embu, na in 2007 nĩ kamũirĩtu kanini nĩndarũgamĩte gĩtĩ kĩa MP wa Manyatta, lakini nilianguka bila kupingwa. Sasa wacha niseme kitu. In 1979 and 1983, during those elections ya miaka hiyo, baba yangu na baba ya Her Excellency the Governor walikuwa wanapigania kiti cha MP. So walikuwaga katika kinyang'anyiro. And Your Excellency, I know you're also in the same class with my brother, who was also one time the mayor of Embu Municipal Council. Kwa hivyo mimi nimetoka familia ya wanasiasa. And I want to tell you that sisi we are going to support you in the agendas that you do. Mwezi wa June this year, when you people are very busy doing a lot of things, I was nominated to go and represent Kenya in the Women Parliamentarians meeting in Arusha, Tanzania. And when I went there, nilifanya benchmarking. Kwa hivyo, mheshimiwa, wakati mnatafuta wabunge wa kwenda EALA, you can also remember some of us that we have already done benchmarking, and therefore we are able to represent Kenya and also be able to represent Embu County. So asanteni sana, and I'm happy to be here, and thank you, Freddy, for making this a reality for the third time. Asanteni sana.
Makofi ya Jane, makofi ya Jane. Nataka kukuja sasa kwa mheshimiwa rafiki yetu Bwana Charles Karondo kutoka kule Murang'a. Makofi mzuri ya Karondo tafadhali. Huyu wako kwa ile list ya nominees wa PS. I mean shortlisted list ya PS. Kwa hivyo pia yeye tumweke kwa maombi, si ndio? Makofi yake akituongelesha tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Mukunji, the area MP, Your Excellency the Governor, Madam Ses, na my friend Mheshimiwa Pato, my friend ambaye napigangwa sana kwa sababu ya pronunciation ya jina yako. Nasemanga Genesio, naambiwa sijui Genesio, sijaijua kupronounce. But we are in the same category. Yangu mimi naitwa Karondo, lakini watu wengi wananiita Karodo. Sasa unajua Karodo ni kitu tofauti kabisa ambayo inaharibu maneno kabisa. So my name is Charles Kamau Karondo, na nashukuru sana kuwa hapa siku ya leo. And sorry, Bwana Senator, pole sana mheshimiwa. So I'm very happy to be here today. Mimi nimekuja kwa niaba yangu mimi mwenyewe nikiwa nimealikwa na our friend Freddy na marafiki wetu wengi wa hapa Embu, wengine ambao tulipatana nao just a few weeks ago as we were celebrating the nomination of one of your own ambaye anaitwa Susan. Na pia nimekuja hapa kwa niaba ya our good friend and our big brother Dennis Itumbi ambaye tumekuwa tukifanya na yeye kazi na hasa kwa wakati huu wa campaigns. And I know he had intended to be here, Freddy knows that, but after today's engagement in Kirinyaga kukakuwa na yet another engagement. We are here today because of the young people wame converge. And Mheshimiwa Governor, there is something I always tell my fellow youth. A few years ago, I was president of the Student Union in Mount Kenya University. I served there. Na nikafanya kazi mzuri sana. But I always say I was intentionally unpopular with a group of young people ambao tulikuwa nao shuleni. Because whenever we sat down with my fellow brothers and sisters, and I know we have some here, they will confirm that. I used to tell my brothers and sisters, sometimes as a young people, we are not honest with ourselves. Na hata sisi wenyewe tukizungumziana, we are not honest with ourselves. Tunachochana sana. We hype each other a lot. Na tukiambiana, na ukipatana na mmoja wetu ambaye anaongea ukweli, anachukiwa. So mimi leo sina mengi, but I want to say this. We have done our best, and I know wengi ambao tuko hapa ni watu nimeona tunajuana na tumepatana kwa siasa, especially hapa Embu County. I think governor, mimi nimefanya siasa hapa Embu County than Murang'a County this time round, because kama pale Kiharu tulikuwa na campaigns, and even when we were launching Radical tulikuja hapa siku ya kwanza, Lord ilianzia hapa. We have done numerous activities here with our brother Mukunji here. And I know we have different ways and different people who we were serving with when we were doing that. One thing I can assure you guys is that tukijipanga vizuri kama vijana, hakuna ambaye atapotelea. Lakini tukikosa kujipanga vizuri, I say we must move from noise to voice. If you make noise, you barely benefit. But if you know how to have your voice being heard, utasikika. Sawa sawa. Ya mwisho, mimi, my strength in politics has always been in strategy. And I say the same way we strategize for a politician to win a seat, even after winning, to benefit from a government, you must strategize. Sahii kuna watu wako mahali wanajipanga, kuna wengine wanapiga kelele, kuna wengine wako tu wamepotea. Mheshimiwa Mukunji, this day, siku ya inauguration ya president, I know mtu kama Suzy alikuwa anapigwa sana because we had actually asked for a list of all the youth together with Deno. Wale watu wameparticipate, we had asked for the list. The cards were being processed. I know you know the stories about what went on. But you know, somebody called me akaniuliza, kwa nini unasikika hauna shida na umelala? Ama ni juu utaweza kuingia? Nikamwambia mimi hata sina shida. I'm not even planning to go and try enter if I don't get a card. Because tomorrow is just one day. Everybody in this country is fighting to get into State House tomorrow. But the question is, after tomorrow, how many people will have access to State House? Nimefanya kazi na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Nimetengeneza list ambazo haziishi za kupeleka watu Karen.
Your Excellency, mimi niliingia Karen, nilijua direction ya mlango ya Karen the first time last year July. And I could see people going to Karen wanapigwa picha, lakini nimezurura huku kwingine. But the difference is that day when I went to Karen, we sat MPs watatu na His Excellency hapo. Kwa hivyo kuna mtu alikuwa ameenda mara 50 na president amesalimiwa, kuna picha ya president akiwa na nguo zake zote, lakini president hamjui na hajui contribution yake. Mimi nimekuwa nimesubiri. It is not easy to be patient, my brothers and sisters. For 4 years making a list, watu wote wa mlima wanakuja kwa Ndindi Nyoro wapeleke Karen, na mimi mwenyewe PA wake sijaingia wapi Karen, but I knew that in patience kuna kuanga na baraka. So I want to say this. I know we are committed, and personally, my commitment to the young people. Now we have had discussions with Dennis mingi sana. Tukikuja kutengeneza Radical, tulitengeneza Radical kwa sababu tulisema adui wa vijana ni vijana wenzao. We had so many lobby groups, but instead of synergizing, they have always been fighting. Freddy akipanga hii event inaambiwa, Freddy anapanga ndio apate kiti. Na mimi naulizanga, kwani makosa iko wapi? We are campaigning, how many presidents are we campaigning for again? Si ni mtu mmoja tulikuwa tunataka apate kiti. So hauna shida mtu mmoja akipata kiti ya president, lakini uko na shida kijana mmoja akipata kiti tofauti. You should know if you are 10 of us looking for a job, Karondo apate, sasa tumebaki wangapi? 9. Hata maombi Mungu amepunguza moja. So we should be happy when one of us goes to the next level. So we are committed. And mimi nikiwa president pale nilikuwa naambia watu in my campaigns, I would rather under promise and over deliver than over promise and under deliver. We do not want to over promise. But I know and I am sure the way this government has started on a good footing. To see some of our young people, youth in their 20s being nominated in county assemblies. Kuona wale ambao wamenominatiwa, whether we like them or not, they are people who participated in these elections. Nyinyi mnajua mahali tumetoka. Tulikuwa tunafanya campaigns, then mtu analeta girlfriend yake mwenye hujaiona, hujaisikia, hujaijua ametoka wapi. So I am proud that this government has started on the right footing. So we will follow up. Freddy, hiyo idea ambayo umesema ya kutengeneza list, it is a way to go. But my brothers and sisters, mimi nawaomba tukue patient. Lakini sio patient tu na ujinga, with strategy. Siasa ni 70% strategy and 30% execution. Lakini wengi wanatumia hii ingine reverse. Kwa hivyo mimi nataka tu kusema hayo, tutatembea pamoja na vile mmesikia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimeweza kufika pale kwa list pale kidogo. Sasa naenda interview on Thursday. Mimi naomba mniombee.
All the best.
Sawa sawa. Kwa sababu mkiniombea vile nimewambia, si nimeondoa jam. Na mmoja akiondoa jam anavuta wengine, tunazidi kuondoa jam. Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi. Mungu awabariki na awatende mema. Asanteni sana.
Wapi makofi ya Charles? Nataka kuita my brother, Mheshimiwa Waigamba Ng'ombe, Pato. Ni myouth kama mimi, amenifunza vitu kadhaa kule bunge. Mpigieni makofi ya kuja wasalimie tafadhali.
Asante, asante Mheshimiwa Mukunji. Bwana Yesu asifiwe. Mnakaa mmeboeka aje? Kwani Freddy alikuwa mkali mkaogopa? The only person who can be able to handle this group is only Freddy. Hata gavana akipewa watu hawezani. Yule mtu anawezana na vichwa ngumu ya youth ni Freddy peke yake. Hata kwangu nataka kumuimport. Kwa sababu Freddy does not take nonsense. So nataka kusema Her Excellency the Governor, seneta wetu Bwana Mundigi rafiki yangu sana, Bwana Mukunji kijana mzuri rafiki yangu, all protocols observed, the MCA Suzi na wengine. Mimi sina mengi ya kusema, nimekuja kama mgeni. Bwana Karondo, mimi ni wa Tharaka Nithi, unajua Chuka Igamba Ng'ombe. Nilikuwa kwa ile bunge ingine, Mungu akanisaidia nikarudi kwa hii bunge tena.
Na nataka kufanya kazi rahisi. Hii kitu tuna shida kusema president atapea watu kazi. Karodo, tunataka kukuombea leo hapa. Wewe utakuwa PS. Ukikuwa PS, ile ministry utapewa, director wa communication atakuwa Freddy. Hakuna hii haja ya kukaa tukizungushana ati rais atapeana kazi. Hakuna kazi rais atapeana. Wewe utakuwa na nafasi ya kuchukua director of communication kama PS. Ni ukweli? Ukifanywa PS, chukua Freddy akuwe director of communication. Hakuna haja ya kuzungushana. Sisi achukue wengine, sisi tuchukue wengine. Wengine tuondoane jama, hakuna rais atachukua kila mtu. Ama mkatana, sio ni ukweli? Niseme watu wa Embu, mimi nimekuja kuambia leo that you have a good governor. Muko na gavana mzuri, na kama mtasupport SES, Embu itaenda mbele sana. SES bunge tulikuwa naye last parliament, she is a respected leader. Na mimi ningeambiwa nifunze watu kuchagua governors, nimelearn. Chagua governor mwenye ameenda national, ametengeneza network kwanza, ili mkitaka kuomba vitu pia Nairobi anajua. Si mambo ya kuokota watu wa suti hapa, mkiambiwa ni manager unachagua governor, hakuna mahali wataenda, kwa sababu ile Nairobi is a forest and Cecily knows it in out. Si kwa Ruto ajui, si international ajui, si kwa Rigathi ajui, so hakuna mahali ajui. So the only thing that you need is to support her. Na when Embu does well as our neighbors, Tharaka Nithi is also well. Niseme huu kijana yenu Mukunji amekuja bunge for the last 30 days, ndio kutoka tuchukue serikali ndio nimemuona. But I can tell you, having seen Mukunji Nairobi na bunge for the last few days, watu wa Manyatta, you made the right choice. Mlichagua jamaa moja chap chap sana. Na kitu ingine, bunge inatakanga mtu mwenye anajua kumake networks na urafiki. I can tell you Mukunji saizi anajulikana na over 200 MPs already. Anajua kutengeneza urafiki haraka haraka.
Jitume, eh?
So the people of Manyatta, you did a good thing na mlichagua mtu mzuri. Kiti ya mwisho ni huyu seneta wenu Mundigi. Nataka kuambia kitu moja. Kwa hii dunia iko na vitu nyingi ile inafanya ujulikane. Kuna wale watajulikana kwa kuongea kizungu bunge, kuna wale wanajulikana kwa kujua kuwa na pesa nyingi, lakini kuna wale wanajulikanaga because they have their own uniqueness and they start with their own uniqueness. Hii Kenya mzima, I think the most popular senator saizi ni Mundigi. I'm sure hata president saizi akiambiwa kuna mtu hapa nje anaitwa Mundigi, unajua hata Ruto anamsalimianga akismile, hata kama alikuwa amekasirika akiona Mundigi unaonanga tu amefurahi. Na hakuna kitu mzuri kama hiyo ya kufungua milango ya kiongozi, because yeye ameingia kwa roho ya leadership, because people know he is a genuine person. So nataka kuambia watu wa Embu, you are well positioned. Mimi nimekuja kama rafiki wenu and as a neighbor. Bwana Mukunji, we support you baba, you are doing well. Hata ile speed umeanza nayo naona unaenda mbele na utaenda mbali. Shikilia gavana wako. Si unaona umenikuta na gavana wangu leo nikitumwa function kama PA hata saa hizi 10 years of being a member of parliament, the second term unashikilia wengine, ndio hata siku yako itafika siku moja. Siku yako haiwezi fika pamoja na SS has been there. Tu lazima usukume, usukume, alafu Mungu naye akusaidie siku yako ifanye nini?
Makofi.
Ifike siku moja. So mimi sina mengi ya kusema, nataka kumalizia hapo na Bwana Java. Java ni rafiki yangu sana. Huyu mtu ni rafiki yangu. Mimi unajua kuna wakati niliishi Embu for 9 years. So mimi ni mtu hapa. Java, tumesikia mambo yako. Na wewe you have made us proud. You have made us proud as an investor. Na sasa ni kazi yetu kutusupport kwa sababu wale vijana umeajiri pale peke yake unatuondolea jam kubwa sana. Na hizo job employment zote. Kama sasa constituency yangu niko na contract za barabara kama tatu. So I'll make sure watu watakujia lami kwako. Hakuna lori itapita Embu. Make sure tunawaambia lami iko Embu. Mimi nataka kumalizia hapo niseme governor wetu Cess, we support you mama. We support you. You are a pillar in this region, Mount Kenya East. Mimi naongeanga mambo ya East. Tukianza Embu, Tharaka Nithi, after King'ang'i kuretire kule Meru, I think yule kiongozi tumebaki naye mkubwa sana hii region sasa ni Cess. We start that. So we support you governor, we'll start with you.
Kwa sababu tunajua ukiwa hapo mbele, hata wewe ndio taa yetu huko mbele. Leo mengi watu wetu nasema asante Freddy. Achaga kukufa moyo kwa sababu ya vita kidogo. Kuna wakati nilikuwa nimeambia Freddy wakati wa siasa ama asimame MCA, that's why I love Freddy. Nikamwambia Freddy ama tuombe kiti pale town. Akaniambia Pato, MCA si mzuri, wacha tung'ang'ane huko mbele tunaweza pata kitu. Nikamwambia Freddy, unajua afadhali ile umepata kuliko ile unaenda kutafuta. Akaniambia hapana, wacha tukatafute. Wakati sasa alishida, I called Freddy nikamwambia si utafute governor Freddy immediately badala watu wajae huko akupange. Akaniambia hapana, wacha watu waongee na sisi wamalize, mimi nitapangwa nikuwa mwisho. So Freddy, uko na roho mzuri na wakati yako itafika. Na ukumbushange watu, mimi pia nilikupeleka Karen. Unawaambianga hivyo? Mimi si mtu baya. Huyu kijana ni hustler sasa. Freddy looked for me akaniambia, Pato, mimi nimefanyia Ruto kazi na nataka kuingia Karen. Na Freddy hakuwa amewahi ingia Karen. Na mimi si mbunge wa Embu. Nilijidrive kwa gari, nikaficha Freddy kiti ya nyuma, nikaenda nikaambiwa kufungua hapa nyuma, nikamwambia my security. Na tukaingia Karen the first day na Freddy. Na kutoka hapo, why I like watu wenye wanajua kujitengenezea jina. Sio ilikuwa siku ya kwanza. Siku ya pili Freddy akanipigia tena akaniambia, nasikia wabunge mmeitwa Karen, nataka kwenda huko tena. Ai, nikamuuliza kwani tutaendanga kila siku? Akaniambia nitakungoja pale kwa junction ya kutoka kwako Thika Road. Akaningoja tena asubuhi, nilimkuta hapo 6 kukidrizzle. Ameningoja hapo. Tukaingia Karen siku ya pili tena na Freddy kwa gari yangu. Security, nikasema my security, tukaingia. Sasa ile character ya Freddy nilipenda sana. After those 2 days, nikirudi Karen ni siku ya tatu, nilimkuta kiti ya mbele. Nilikuwa nasikia boss akimwambia my friend Freddy. So ni mtu unatengenezea njia na yeye anajua kujitengenezea. So Freddy, we wish you well na other youth, najua mmekuwa wengi mkipigania hii maneno na mambo itakuwa mzuri. Mungu awabariki sana.
Wapi makofi ya Pato? Asante sana Pato kwa kukuja huku Manyatta. Sasa nataka kuita Mheshimiwa Mundigi awasalimie. Karibu sana.
Mheshimiwa Mukunji wa Manyatta, Governor, our sister, Cecily Mutitu Mbarire, MP Igamba Ng'ombe, na PS, na Mr. Jamal, na Yuthi, na kaunti zote ziko hapa, hamjambo. Majina yangu naitwa Alexander Munyi Mundigi. Kaba Mundigi tekaga atia? Kaba Mundigi tekaga atia? Mimi sina mambo mengi, yaani naweza kusema ni asante kwa youth na akina mama, youth na akina mama wote wa Embu County na youth wote wa Embu County, kwa sababu isipokuwa ni nyinyi, Mungu wa Ibrahim, wa Isaka, wa Jacob alikugusa. Siku ile tulikuwa pale kwa uwanja, kuna kitu sitasahau maisha yangu mpaka siku ile nitakufa. Siku ile tulikuwa pale na siku ile tulienda Kiritiri, kwa sababu isipokuwa nyinyi youth mlisimamisha mpaka nikaambiwa nisimame, nikainua mkono, mimi singekuwa senator wa Embu County. Kwa hivyo ni asante sana kwa yale yote mlifanya. Ya pili, nataka nikosoe ule kijana alisema serikali, unajua leo mimi ni senator wa Embu County. Serikali, mimi nisimama Alexander Munyi Mundigi, chama ni DP Kenya Kwanza, na sasa leo ni serikali ya Embu County. Nimkosoe, sisi serikali yetu ni ya Mheshimiwa Ruto na deputy wake Rigathi Gachagua. Ya pili, nataka nimwambie, siku ile tulikuwa kule Nairobi katika Embu, hata sisi mwenyewe governor sidhani kama kuna mtu yote ya Embu alipata kadi ya kwenda kule siku ile. Kwa hivyo tusameane, si ndio? Ya pili, nataka nimwambie katika Kenya mzima, hata nchi ya ng'ambo, Embu County ina shine juu ya yale mlifanya, vile niko nikawa mara mingi nimeongea pale katika Senate. Ya pili, nampigia saluti kwa sababu wakati nimeenda pale nimepatiwa viti tatu. Privileges and welfare of Senate, Vice Chairman wa Agriculture, Labor and Welfare, kwa sababu ya watu wa Embu. Isipokuwa ni nyinyi, nisingekuwa pale. Kwa hivyo ni asante na mpigia saluti. Nikimalizia, Mheshimiwa Cecily Mutitu Mbarire, mimi nakuheshimu kwa sababu katika Kenya ile county imefanya kazi number 1 ni Embu County, mlisikia nikiongea pale, kwa sababu hospitali kwa kipindi ya miaka 5 mtu alikuwa anaenda hospitali inakuwa ni kama kijijio. Ni afadhali mtu angeenda hospitali akufie nyumbani, alikuwa anaenda pale arudi nyumbani. Na sasa after siku kidogo hospitali zetu kutoka Makutano mpaka njia ya Runyenjes na kutoka Irangi mpaka ya mbele zote ziko na ndani. Kweli ama ni uongo? Ya pili, mambo ya ushuru, mambo yale unafanya tumeona mambo ya ile ushuru vile unaendelea, umefanya kazi mzuri, kwa sababu kama watu walikuwa naokota kama milioni 7, sasa ni kama mara 3. Kwa hivyo Mungu wa Ibrahim, wa Isaka, wa Jacob akupe neema ya kusaidia watu wa Embu. Hiyo ni ya pili. Ya tatu sasa, ya tatu, angalia mambo ya infrastructure, angalia mambo ya maji ya irrigation kwa sababu ya Mbeere, kwa sababu ya miraa ya Mbeere North na Mbeere South. Hiyo ingine mambo ya majani utaangalia mambo ya makadamia ile kitu kingine. Yangu ni kuambia mimi kwa sababu najua pale mimi sitakusumbua. Ukienda pale useme tupatie maji ya irrigation, uambiwe lete senator, nitakimbia mimi kabisa, ndio mtu aende atuambie. Hakuna wakati tutapigana. Mimi nakuhakikishia kazi yangu ni ndogo tu, bora tu na wewe, kwa sababu unajua President amesema senator ni upper house, sio lower house. Sasa mimi ni mkubwa yako. Kwa hiyo yangu ni kuomba, ukisikia ninakwambia naenda Kiambere kwa health kuangalia, usininyime ruhusa, sitakupiga. Nikienda Runyenjes tunataka tuangalie accountability. Kwa hiyo MCA wale wengine mbele kazi utakiwa tembea. Hiyo ingine ya nne, nataka niwahakikishie kutoka Tuesday, Wednesday, siku tatu niko Senate. Next week naenda kupeleka mambo ya Runyenjes. Hiyo ni statement mtanisikiza. Tuesday nitasoma statement tatu ya Runyenjes kwa wale watu walikufa watu 7, mambo ya pombe wale walikufa Chicago. Ya tatu nitasoma mambo ile ya Mumeru na Mumeru na Mumbere, mambo ya kupigana. Si ati kupigana, tuunganishe kwa sababu tunasema mambo ya unity. Hiyo ingine kila mara mtasikia Embu County ikizungumza kule Senate na kuhakikishia. Hiyo ingine itaenda kuteta statement ni yo MCAs wao wakilipwa pesa wakienda nyumbani. Hata nasikia hata gavana hata mwenyewe wakienda nyumbani walipi kitu. Ni kweli gavana? Hiyo ingine mambo ya pesa ya wazee. Hakuna watu walisemekana 70 years. 70 years wao wakipata pesa nimemaliza, na gavana afanya kazi mzuri na tutatembea pamoja na Mungu atatusaidia. Mbarikiwe sana. Watu wa Rift Valley na mahali ingine muende mseme sisi watu wa Embu tuko 100% kutetea president wetu Ruto. Wale wali pale kwa Senate, wale wadogo ikifika saa 9 huwa tunawararua wanatoka, sisi tunabakia pale akina Mundigi wakiongea mpaka saa 2:30. Asante.
Kabisa. Wapi makofi ya Mundigi? Kama Mundigi tweka gathia. Ate Mungu wa Isaka, wa Ibrahimu na Mungu wa Jacob. Sasa governor, ni wewe utapea Genesio nafasi kwa sababu ni wewe utaongea ukiwa mwisho. Mimi sitaki kuongea zaidi ya hapo. Kila mtu ameguza area different. Mimi mumenichagua, mumenipea nafasi kutetea vijana na kutetea Embu County na Manyatta constituency, na nimehakikisha ya kwamba hiyo mara nimeongea katika bunge sijakosa kutaja issue ya joblessness, na ni yenyewe tumetaja hapa sana. Kuna kitu moja, governor, ningetaka tufanye as soon as possible, na nimerealize iko shida.
Hii Embu yetu hii, nimejua kuna watu wakubwa sana kwa serikali, very big positions. Kuna mtu nilikutana na yeye juzi na sijai muona tena akiniambia anataka kupata kiti ya PS, lakini namuuliza umekuwa wapi? Watu wako na viti kubwa kwa serikali, wamejificha, wanasaidia familia zao na wamepewa positions courtesy of the community. Your Excellency, nataka tuitane mkutano ya professionals in Embu County na tuhakikishe hata kama ni kuiweka kwa newspaper, tuiweke, tutafute hoteli, tukutane na hawa watu wote ili watusaidie mzigo ya kuajiri watu wetu.
Oh yes.
Kwa sababu kama mimi, ile kitu inanisumbua kichwa zaidi ni ile hustlers wale walituchagua watapata nafasi ya kufanya kazi. Na ningetaka mtu yote mwenye atasaidika aingie mahali kwa serikali ajue hiyo kiti kuna kitu inaitwa regional balance. Umepewa kiti courtesy of your community, at least wasikue nje ya serikali. Unaweka watu wako kidogo hapo, usikue tribal sana, lakini weka Waembu hapo, weka wengine hapo kutoka area yenye umetoka, ili tusikiage kuna watu wetu mahali. Na mimi nataka kuwatobolea siri. One of the things nimesoma kutoka kwa president wetu ni president wetu with his own networks ameweza kuhakikisha wale watu wenye anajua na watu wa kutoka area mbalimbali amewasaidia kupata mahali. Na hiyo imefanya hata hii maneno ya deep state ikakwama, kwa sababu deep state yenyewe ilikuwa ni yeye. Ukijaribu kumgonga maneno ya KRA anajua before ujue. Ukijaribu kusema hii anakugonga before ujue. Tafadhali, and I want to say this, wale watu wanajua wameshikilia mahali wanaweza saidia sisi na mzigo ya kuajiri vijana wetu. Msijifiche huko. Ile wakati unataka promotion ndio unatafuta Mukunji, ile wakati unatafuta ndio unatafuta governor. Be with us ile wakati unakula matunda na ile wakati unafanya ile kitu unataka upromotiwe. Na hiyo kitu mimi nimesema tutashikana na governor, tuitane mkutano ya professionals wa Embu County, ndio tuwapee hata ile kitu inaitwa goals. Naambia mtu hata ukitafuta watu wawili tutashukuru. Tusikiage watu wako kila mahali. Na mimi najua shida moja wa Embu tunakuwaga nayo ni kujipenda sana. It is important tujue pia lazima sisi tu fight area yetu. Ukienda Meru saa hizi hawalali kila siku, na ndio maana umeona viti kubwa zote wamepata. Sisi lazima tushikane, na Governor Mhapi amesema atatuita very soon tuketi chini kama viongozi, we lay a strategy ya project zile tutafanya huku Embu County, ili area moja isibaki nyuma, ingine ikiendelea. Hiyo ni mzuri ama ni mbaya? Si ni mzuri? Otherwise, mimi nataka kuambia thank you. Hii timu yote hapa najua mumenifightia na mmenipigania, ndio maana nikachukua kura zote. Mimi nasema asante, na nataka kuambia hivi, serikali yangu, kwa sababu mimi bado sija announce, itakuwa representative ya wale watu wamepigana, wamenishikilia na wamehakikisha tumeingia pale tuko. Lazima tusome kutoka kwa mdosi wetu, si ndio? Mimi naweza kuambia hata Freddy hajasahaulika kwa mdosi. Mimi ukiangalia ile appointment inafanywa, ukiangalia kutoka juu, unaona watu wamesimama na mdosi. Si wewe Freddy umesimama na mdosi? Kwani wewe uko na wasiwasi ya nini bwana? Kila mtu mwenye amesimama atasaidika, na wale watu wenye watapata nafasi, kwa sababu let's agree all of us hatuwezi fit, si ni kweli? Pia sisi vile Karondo amesema tukue rada, tujitume, si ndio? We have so many opportunities in business. We have so many opportunities in Even hii maneno yenye inapeanwa ya pesa, Hustlers Fund and the rest. Cheza area yako na ucheze kama wewe, ili mtu yoyote tukifika 2027 tukiwa tunasema sasa tunaenda round 2 na inaenda ikiwa moto zaidi. Si ni sawa sawa? Otherwise, thank you very much. Mimi sitaki kuongea zaidi hapo. Nataka mnisaidie kukaribisha gavana wetu. Hebu simameni tafadhali. Karibu sana gavana, uongee na watu wako. Thank you.
Thanks. You can remain seated. Thank you so much. Freddie and your entire committee na Hustler Nation wa Embu County, hamjambo? Mweyaro na wageni hamjambo? Karibuni Embu County. It's good to have you here. Pato, this is home, so I won't tell you karibu. You're always here. But nataka kuchukua this opportunity kwanza kusema thank you very much for the great time we are having this evening. It's fun being in the company of young people full of energy, and I'm very, very happy to be part of this celebration today. When this group was formed, I think niliwekwa, Freddie, are you the one who added me to the group? And since that time, a lot of the times I would follow. Once in a while, I would post a few things. But there was one constant thing I noticed: the commitment to UDA, the commitment to William Ruto never changed one single day. And so I want to appreciate nyinyi nyote because of the way you gave yourselves in support of UDA and in support of our President William Ruto, and later in support of Riggy G. I am happy. I also want to give special thanks to the teams that came out to support me and the entire Kenya Kwanza team. I want to appreciate Freddie, because even after we finished nominations, I actually didn't think Freddie would support me. But he surprised me. He came and told me, I'm going to support you. And from that moment on, we zunguka this county with him. I want to appreciate Pius, who went with the mic and would charge even a crowd that was looking at me and wondering, wewe umekuja kufanya nini hapa? Na naongea mpaka watu wanakuwa charged. Thank you, Pius. I want to appreciate Sky, who worked behind the scenes in making sure he pushes the narrative and the content that we wanted to go out there to the public. Thank you so much, Jiro, with your entire team, because you are not alone. You are quite a huge team together with Pius. Thank you so, so much for the support you gave me. I want to, in a very, very special way, say thank you to Mheshimiwa Mukunji. To be honest, this guy made my candidature his candidature. Whenever he saw anything negative, he would call me to a meeting to discuss that issue and look for a solution. And then he brought his entire team. Ya form ni kujituma. Kina Blackie, wa Mabiriri, thank you guys, I love you. Thank you so, so much for all the support your team gave me and for helping me in Manyatta. I appreciate so, so much. I really, in absentia, want to thank the MCAs of UDA, Kenya Kwanza, who stood with me, who supported me. They may not be here, they know themselves. Even those who ended up being nominated, like Maureen, thank you so much. People who, Susie, we gave you out to Kenya and to William Ruto, but we knew you are our daughter, and we knew we need you in the assembly. Now you're in the assembly of Embu County. I'm sure you're going to do a great job for the people of Embu County and for the youth of Embu County. And then to the many young people who stood with us, who went round this county looking for votes, with us or without us. And you're seated here. Thank you guys. Without you, we wouldn't have made it. I appreciate the roles you played, mobilization, online campaigns, Going out there on the day of elections, you are either agents or you are mobilizers on that particular day. You are super agents. Thank you so, so, so much for all your support. I may not mention you all by name, but we appreciate each one of you. Now we've formed government, it's time to deliver. It's time to deliver to the young people. And I want to tell you, musikufe moyo, we have a chief officer for youth and sports coming. And it is going to go to our youth to manage that important docket. But I'll tell you, it's not enough just to give a position. It is money to follow the manifesto for ensuring we implement what we promise the young people. I might give you a young person, then I ignore giving you the necessary support in terms of budget, and then that person does nothing. So I'm promising you a youth docket with money to make sure we deliver to young people. And that includes ensuring we develop, we grow, we market our Embu talent to the rest of Kenya. And so the issues that Susie has talked about here, Talent Academy, we are going to make sure we develop one of the best talent academies in this country. Because one of the things the campaigns opened my eyes to is the immense talent that is in the young people of Embu County, but they have nobody, nobody to nurture, nobody to even identify that talent, and nobody to grow it. I want to give you that platform to grow, to nurture, to develop your talent so that you can move to the next level. I want to believe some of the best artists in this country will come from Embu County in a few years' time. So I'm going to work very closely, and that Talent Academy, we are going to put young people who are passionate about matters affecting young people so that we can make sure it is youth developing each other. And I'll go out of my way, really out of my way, to make sure that we get the right opportunity for the young people in this county. Suzy, when the budget comes, na muone nimeweka kitu mzuri ya young people, push the fellow MCAs. Wasianze kuuliza hii pesa ni ya nini, tupeleke hapa. Waambie it's time to grow the talent of young people in this country. It is really time, it is really time. And I'll be there to support. Number two, I am going to work very hard to make sure we absorb as many young people into my government as possible.
Oh, yes.
I'm going to work hard. Already we are being accused to be having a very high wage bill. When we were at the training in Naivasha in the last 2 days, since Wednesday, Thursday, and left yesterday, we were told by SRC that a majority of the counties have gone beyond 35% wage bill. Embu County, we were ranging 40-something percent, amongst many other counties. So we have been told, oh, you must slash wage. But how do we do that? We can't go sacking people aimlessly. But one of the things I am going to do, and I'm begging for your patience, is we are doing a thorough audit of our human resource. We are also doing a thorough audit of our payroll system, because there's a very high likely chance that we may be paying people who are actually not real. So that is what I'm going to work on. And as soon as I clean up our payroll, as soon as I understand our human resource capacity and where people are, where they are working, if they are, and then I'll be able now to fill the gaps that come with that audit. And I'm requesting for another 1 month to be able to understand where we are in terms of human resource. So I am promising you support, but I also want to throw the challenge back to you, just to follow up on what Charles said. Charles from Kiharu. It is not enough to get a payslip.
In fact, some of the most wealthy people in this world, even in this country, even in this county, probably have never had a payslip in their lives. So I want the young people to start changing their mindset. That you don't have to come to governor's office, get a job, and then you say it very casually, ni ana nirende kuvata, uravata niki. No koro Ngai ni mukuveu uwezo wa gwika kiundu kingi kuva mbeca nyingi nginya ikirite cia payslip ya Embu County Government. So you have an opportunity. I promise that 30% of all government contracts will go to young people and women. It is a lot of money, by the way. It is a lot of money. And I want to understand what science or magic it takes to do a murram road, for example. I want one young person here who thinks they cannot be able to do a murram road. If you're given that contract, kwani what does it take? Kuvaragania maramu, gwitiriria maĩ, kureta rora, kunyinyia, ukinaribwa milioni ciaku igiri, ithatu, inya. Uribe tax, uribe labor, utigwe na milioni yaku na nuthu kana ona igiri mubuko. We mubituku ucio urutite wira miaka iri ithatu aba akiribagwa nginya ngiri 30 wa mweri. You're way ahead. So I'm challenging you, and I'm coming up with a program, number one, of ensuring we help young people register their own companies. I'll personally spearhead that process. You get trained on how to do procurement in government. I want to make real my promise. Nigetha mwisho wa mwaka, I'll say so many young people got jobs worth 100 million in this financial year. That's what I want to do. So I'm challenging you, mutigekare aba mwetererete wokandikwa ni governor. Thiĩ Huduma Center, register a company. And I'm going to go out of my way. If you can't afford to pay, we see how we can help you as county to register company, to get trained on procurement processes so that you can access that 30%. If you are a young lady here, ngina kwira ondetagĩrĩria ba thibitari ya Embu, ukaremwo nĩ kũvireria surely, ukaremwo nĩ gwa supply maũa, ukaremwo nĩ if you get a few people who can build a wall na nĩ na kuva biashara hiyo, you'll also employ people in the process. Let me tell you, we can create many, many other Ken Javas out of you. We can create them, the people you admire. It could be you who will be there one day. Then also, identify the people you hang out with. Always hang out with somebody who can challenge you. Hang out with somebody who can challenge you to be a better person tomorrow. Go to Ken, ask him, can you mentor me? Imagine he will. Go to Mungatana, chairman of business community. Rub shoulders with all business community of Embu. Get ideas, go start off something. And that is why the Hustler Fund is coming. But if a Hustler Fund finds you unprepared, utapata pesa, ukule, urudi tena kwa shida. So we want to prepare ourselves. And we are going to have training sessions. We are going to even challenge young people to come out. We start helping you develop business ideas. And me, I'm promising you, because I'm very passionate about young people. I came from that background. I want to support all of you. So, niĩ nĩ rĩndĩ na mwĩrie karinda gaka nĩ ga kila mtu. Nyitai. Munyite, munyite, munyite na mutikanoge. Tujisukume na tujitume na tujibebe. We make sure we become better tomorrow. I want after 5 years, mukora nĩ mwe mũrandethia kũmbĩkĩrĩra ngari maguta thiĩ campaign. Kana atĩa? So I challenge you, and Susie, I hope you support me in that endeavor, together with the youth department that we are going to create.
And I'm going to put money where the youth are. And we are going to work hard. Na nĩ tũkũringaringa mĩrango baria tũngĩmĩona tũvote gũtethania. Otherwise, thank you very, very much. Ken Java, maximum respect, my brother. You are amazing. You've been supportive to us. He took UDA like his party. He would even call us to tell us, "Spendi vile mambo inaenda. We need to do 1, 2, 3, 4." He supported everybody. And we appreciate you. Keep going strong. Invest heavily. There are very many young people who need jobs here. And please, mentor them. Mentor them. Let them grow. Otherwise, thank you so much, Freddie. You've done well for us, and we are proud of you. And tutasukuma mpaka ufike mahali tunataka. And let me say, te mwendu because angiai mwendu angiai list ya nomination. And for some reason, I was actually telling him, Freddie, maybe we should have had you in the nomination list, even for Parliament, National Assembly. But you know what? You've shown that you're a selfless guy. You're ready to wait. And I'm sure your time for reward will come very, very soon. And you know I support you 100% on that. Thank you so much, good people. But at the right time, we were just talking here with Mheshimiwa Mukunji, at the right time, lazima sisi mahasla wa Embu, this team, Freddie, must one day step State House to talk to their president. At the right time, after he has settled down now, I know he's overwhelmed. I mean, kama Embu County inanisukuma hivyo, you can imagine a whole country. And he has actually taken over a broke country. So I know he's overwhelmed. I know he has back-to-back meetings. The other day, the deputy president, Gachagua, was telling me they slept at 1 a.m. is when they finished their last meeting. And the same day, 7, they were back in State House for more meetings. So that is the kind of life they have. But as soon as they settle, they have government and things start rolling out, we'll create time twende tuone mkubwa, tumwambie hata sisi atuangalie kama vijana wa Embu County. Otherwise, thank you so much. God bless you and keep the spirit. Keep the spirit. And you've been told, patience, patience, patience. It pays. Mweri ndukathire ukinambiria gwikia guoko. Nĩwona rĩu? Nĩmuona rĩu? But wĩkĩte atĩa barĩa ũrĩ? Opportunity iria ciĩvo ĩ. Me, I would love wonete umbĩrĩte no certificate yakwa mheshimiwa wĩkwĩra. That now is a burden for me. Kuria ngũkũrutĩra wĩra ũrĩkũ? Because I promised. So, and I want us to walk that way. So thank you so much, guys. I appreciate and thank you for the support you are offering to all of us. And we look forward to making Embu County a truly land of opportunity. Asanteni, God bless you all. Asante.
Your Excellency, kabla hujatoka hapo tafadhali, nitaomba viongozi wale wengine kina Mukunji mkuje hapa.
Oh, yeah, sorry, sorry, sorry. I'm so sorry, Pius. Mheshimiwa, uka, please, ukethanie. Truly sorry. Nĩ mwĩci Genesio? Tiga Genesio amũkethie ndagĩka ĩmwe tu, just 1 minute.
It's very difficult to talk when My Excellency the Governor has talked.
Feel free.
Okay, thank you very much. Your Excellency the Governor, the leaders, Karondo Inakona, Patrick Mukunji, na mara mengi. Muriaro, Bwana Yesu asifiwe. Na ngethiria yera ribangia chungu tu peke yake. Asante sana Mheshimiwa, ndiko na kwaria. Nokonga na kuga, nokonga na kurikani one or two things. When I was joining leadership in 2012, nimwathondekete kindu getagwa Embu Summit, Embu Leaders Summit. And that Embu Leaders Summit really transformed the Embu leadership in a very big way. Ivoya riakwa ni ugwatanie Embu leaders, Mukunji, the other MPs, senator, and the others, na niketha out of that you completely help some of us who are still growing so that we can completely transform Embu County once again. And we have a lot of hope. And finally, tondu ndikwenda kwaria muno na ugano wakwa nikuwa ni courtesy ya governor mba ngethanie. Your Excellency, no ici twarugamaga na UDA kuma Mbeere South. And Mbeere South was one of the most hardest place because you do know that mundu gwitwa Urwana bara Kirinyaga Atũraga gwetu tondũ atagĩta gĩtĩ kĩa Mbeere South na gĩtĩ kĩa governor. Those two seats, among any other things, they are the ones he was targeting. I can tell you the struggle that we went through was tough. Turirikana nathui. And specifically no mbuge ona ũkĩririkanaga keritu gage tukatuiwa ambassador kana turagwĩta ndui wa Africa, Noni. Where is she? Let me use her as an example. Where she comes from, Your Excellency, gũtirĩ thitima. Nĩguo katĩguo? Gũtirĩ maĩ. Nĩguo katĩguo? The truth of the matter is, this is serious effort beyond any measure. No kwangu kuria mheshimiwa, ndugatware kwĩ Hussein Mohamed ye, tuone kana tũregekite journalism ye, tuone kana akengire timu ĩrĩo, gakorwo kari at the national level. At least we can see a result from our place, Mbeere South. And finally, I want to thank.